Basi baba, acha nikwambie usimame.
Just going to ask you to stand, Bishop.
Na mama simama tu na wewe usalimie mkutano.
I'm going to ask for the wife to stand as well.
Mtumishi naona kuja tu karibu, karibu tukupatie nafasi.
Welcome, man of God.
Amen.
Hallelujah.
Bishop alikuja na mama, lakini nitamwachia nafasi yeye mwenyewe.
Man of God came with Mama. We're just going to give him space to welcome her.
No, no. One test. One test, one test, one test, two. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Shalom, shalom.
Shalom, church.
Tunayo furaha tena
We have a great joy
kuweko hapa asubuhi ya leo.
to be here this morning.
Na tulikuwepo hapa jana,
And when we were here yesterday,
tumemsikia Mungu akisema nasi kipekee.
we heard God speaking to us personally.
Leo ni zamu yako.
And today it's up to you.
Amina.
Amen.
Naweza kusikia amen yako kubwa.
Can we hear an amen?
Jana tulijifunza
Yesterday, we learned about
tunapokuja nyumbani kwa Bwana
when we come in the house of the Lord, let's not be weak.
tusiwe wanyonge. Amina.
Amen.
Usiwe mnyonge.
Don't be weak.
Jaribu kujifikiria ukienda kwenye harusi
Try to reflect that if you go to a wedding, do you go cold?
unakuwa mnyonge hivi? Unaona unachangamka.
You are filled with joy.
Ukienda kwenye mpira
When you go to the soccer games, you can't see people just sitting like this at the soccer game.
huwezi kuona kwenye mpira watu wamekaa hivi. Kila mtu ana shauku.
Everyone is hot.
Ni nyumbani kwa Yesu tu ndipo watu wamekaa hivi kama wako msibani.
And here we're in the house of Jesus. And that's where people sit, like they were at a funeral or a mourning.
Mshike jirani yako mwambie asa wewe.
Ask your neighbor, what about you? Especially you.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Tukienda kwa mganga wa kienyeji
If we go to a traditional doctor, we've all gone there.
wote tumeshaenda sisi. Wachache ambao hawajaenda.
There's only a few who haven't been there.
Mganga akikwambia geuka,
If the doctor tells you to turn, you turn.
unageuka. Akikwambia kaa, lala chale, uko pale kumsikiliza yeye ili akupe tiba.
If they tell you sit or sleep, you are there to follow the instructions so that they can give you the medication.
Awe mganga wa kienyeji
Or those traditional doctors, or just a regular doctor.
au dokta wa kawaida. Ni kweli?
Is that true?
Ukiwa ofisini, bosi akikwambia fanya hiki, beba hiki, fanya hivi, uko pale kusikiliza.
When you're in the office, if your boss tells you, do this, take this, do this, you are there to follow instructions.
Kada ninavyokuona unafuata maelezo,
The same way you're following the instructions, is that's how he prepares your salary.
ndipo anaandaa mshahara wako vizuri. Akikupima akaona kuna mahali unakwama,
If he tests you and sees that there's something that you're not doing right, he will fire you or terminate your contract.
anakufire au anakuterminate. Ni kweli sio kweli?
Is that true or not?
Sasa nyumbani kwa Bwana
So in the house of the Lord, Jesus is the one who reigns.
Yesu ndio anamiliki. Sio mimi, sio apostle na timu yake, ni Yesu yuko hapa.
It's not me. It's not apostle. It's Jesus.
Malaika wa Mungu anakuwa hapa.
The angels of God are here.
Kila walipo wawili watatu malaika wapo.
Where there's two or three, the angels are there.
Na wachawi nao wanaingia huko.
The witches also attend.
Wanaturoga hapa hapa.
They give witchcraft here.
Wanaminyaminya vitu vyao.
They hide their things.
Watu wanajikuta wamelala.
People just sleep.
Amen.
Mshike jirani yako, hasa wewe unalala.
Hasa wewe, hasa wewe.
I tell your neighbor, especially you're sleeping.
Lakini ukiwa kazini, ukiwa kanisani, ukaambiwa mshike jirani yako, unaona shida.
But when you're in the church, if they tell you touch your neighbor, you just see it as a problem.
Ni kweli?
Is that true?
Yaani maelekezo ya Mungu hatuyafuati kabisa.
We're not following the instructions of God.
Ya mganga tunayasikia.
We follow those of the doctors.
Kweli kabisa.
Ya ofisini tunayasikia.
We follow those of our bosses.
Ni ya Mungu tu.
It's just the ones of God.
Amina.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akiwepo hapa, akikwambia simama, ni Mungu amekwambia simama.
When the servant of God stands here, if he tells you to stand, it's God who's telling you to stand.
Fanya hiki.
Do this.
Uko hapa kufanya kile utakachoelekezwa.
Know that do what you're instructed to do.
Piga makofi, piga makofi.
Clap your hands, clap your hands.
Omba, omba.
Pray, pray.
Piga magoti, piga magoti.
Kneel down, kneel down.
Inuka, inuka.
Rise, rise.
Ndipo utaona Mungu anakutibu.
And that's where you see God bless you.
Hakuna jambo gumu kwa Mungu lisilowezekana.
There's nothing that's impossible to God.
Pale unapoumwa, umelemewa na matatizo,
Where you're sick, we have so many problems.
Yesu anaweza.
Jesus is able.
Sema amen.
Say amen.
Pale ambapo vitu vinatembea, mgongo wako huwezi kukaa sawa sawa, mgonjwa wako anaumwa, umekuwa kichaa,
Where things are going, you can't sit properly anymore. You have a headache, constant headache. You have become like a mad person.
leo ni zamu yako.
Today is your day.
Lakini kumbuka Yesu alisema
But remember, Jesus said,
Mama yake na Yesu walipoenda kwenye harusi, akawaambia huyu
Mary, the mother of Jesus, when they went to a wedding, she said, this one, whatever he tells you, do it.
atakalowaambia fanyeni. Amina.
Amen.
Mama yake alijua nyumbani kwa Bwana atakalosema linawezekana.
His mother knew that in the house of the Lord, whatever he says is possible.
Akawaambia choteni maji,
He told them, go fetch water
pelekeni kwenye mabarasi, kwenye mapipa,
and take it in those buckets or the water tanks.
water tank. Amina.
Amen.
Wekeni hapo.
Just put it there.
Hebu jaribu kwanza, mtu mzima unachota maji, unapeleka, yanakumwagikia, unatia kwenye mabalasi.
Just think, an adult, you are fetching water and you're taking it and it pours on you, but you put it in the container.
Ungekuwa unatumia akili usingeenda.
If you use your brain, you wouldn't have done it.
Sasa mimi nimeoa, mimi ni mtu mzima, niende kubeba maji?
Because you know, I'm an adult. Why should I go fetch water?
Nitakaa pembeni.
No, I will just stay here.
Yesu anakupita.
And Jesus will pass you by.
Amina.
Amen.
Unabaki na magonjwa yako, unabaki na mateso yako, unabaki na heshima zako.
You remain with your sickness. You remain with your problems. You remain with all your issues.
Yesu anakupita.
And Christ will pass you by.
Atakalowaambia fanyeni.
And why he tells you, do it.
Leo nitakalokuelekeza lifuate.
Today, I will ask you to follow as I instruct you.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Leo nitakalokuelekeza lifuate.
What I will instruct you, please follow it.
Na Yesu atakuondoa kwenye shida ulizo nazo.
And Jesus will take you out of the problems you're going through.
Wakati wengine watabaki na shida,
When others will remain with their problems, you will live with joy.
wewe utaondoka una furaha. Amina.
Amen.
Watoto wako watafunguliwa, familia yako itafunguliwa, mkeo atafunguliwa, yale magumu yataondoka kwako.
Your children will be set free. Your family will be set free. Your wife will be set free. And your problems will leave you.
Lakini lisikie neno la Bwana.
But listen to the word of God.
Sema tena amen.
Say amen.
Rudia tena, sema amen.
Say amen.
Haleluya.
Amen.
Huo ni utangulizi. Na baada ya hapa nimshukuru
And after here, I will thank Apostle
Apostle Kombela
Kombera and his team.
na timu yake, na nimshukuru kanisa kwa ujumla
And I will thank the whole church for giving me the grace to be here amongst you.
kwa kunipa neema kuweko katika kanisa hili. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake.
And we're thankful to God for him.
Ni baba mnyenyekevu na timu yake, sio kwa maneno, kwa matendo.
He's a humble man with his team. It's not by their words, but by their actions.
Mungu akubariki sana mtumishi.
May God bless you.
Mengine nisiyarudie kwa sababu amekwisha yasema.
I won't go over other things because he's already said it.
Timu hii imefanya niweko hapa,
This team has made it possible for me to be here.
wamelipa gharama, bila kumsahau Monga nani?
They paid for the expenses.
Munga Chama na Bisochi.
And without forgetting the other people in Melbourne.
Kokote aliko, Mungu akubariki.
Wherever they may be, may God bless you.
Jeff, Olivier
Jeff, Oliver, and everyone else.
na kadhalika. Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Kutoka hapa Adelaide
After here, Adelaide,
ninazungumza na ulimwengu.
I'm speaking to the world.
Mimi ni mchungaji anayezunguka ulimwengu mzima.
I'm a pastor who has gone all over the world.
Kwa hiyo nikiwa hapa sizungumzi na wewe tu.
So if I'm here, I'm not just speaking to you.
Yuko mtu atanisikia kwa radio, yuko mtu atanisikia kwa TV, yuko mtu atanisikia kwa YouTube.
There's someone who will follow me on the radio, and some will watch on the TV, and someone will watch on the YouTube.
Robert TV ndio YouTube yetu.
The Robert TV is our YouTube channel.
Kwa hiyo usiponielewa kuna mtu atanielewa.
So if you don't understand, there is someone who will understand.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo uniwie radhi tu, kuna watu nazungumza nao wengine.
So I will just be, but we're talking with others as well.
Ninaweza kusikia amen yako kubwa?
And may I hear your amen?
Hallelujah. Kwa hiyo amezungumza apostle
So Apostle has spoken.
kwamba tutakwenda Sydney,
He said that we're going to Sydney,
alafu tunarudi, tunamalizia Brisbane,
and then we'll finish off in Brisbane, and then we'll go back to Africa.
then tunarudi Afrika. Baada ya hapo nakuja kwako watu wa USA.
And after there, I'm coming to you, the people of the USA.
Tarehe 24 tutakuwa Ohio.
On the 24th, I'll be in Ohio.
Baada ya Ohio tutakuwa Kentucky State.
And after Ohio, I'll be in Kentucky State.
Baada ya Kentucky tutakuwa Colorado State.
And after Kentucky, we'll be in Colorado.
Baada ya Colorado tutakuwa Iowa City.
And after Colorado, we'll be in Iowa City.
Baada ya pale watu wa Uingereza mtapata ratiba kutoka hapa.
And after that, the people in the UK will get instructions.
Lakini watu wa Afrika, kongamano letu linaanza mwezi wa 12.
But those of Africa, our service will
Samahani, linaanza Juni.
start in June.
Wewe unanitazama,
You who is watching,
ninasema nawe kutoka Australia.
I'm speaking this from Australia.
Kongamano letu linaanza Juni
Our conference will start in June on the 23rd up to the 29th.
23 mpaka 28. Usikose kufuata taratibu zote,
So don't forget to follow all the instructions.
na muda huo umekaribia, hauko mbali.
And the time is near.
Sema amen.
Say amen.
Asante.
Amen.
Baada ya hayo,
And after that,
twende moja kwa moja kwenye somo.
we'll go on the topic of today.
Simama kwa miguu yako.
We'll ask you to stand.
Simama kwa miguu yako.
We'll ask you to stand.
Tumuombe Yesu.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu, tunakusihi mkono wako ulio hodari useme na kila mmoja anayesikia kutoka hapa Adelaide, akiwa nje ya Adelaide ama ndani ya Adelaide, baraka za Bwana zimguse, zimkute kule aliko. Wachawi walioko hapa asubuhi ya leo washindwe, mipango ya giza ishindwe, kila mwenye kusudi baya asifanikiwe. Tunapokaa chini tunakalia kazi za giza na za kichawi katika jina la Yesu. Keti.
You may be seated.
Somo letu lina kichwa kukatwa kichwa kwa Yohana Mbatizaji.
Today's topic will be the beheading of John the Baptist.
Kukatwa kichwa kwa Yohana Mbatizaji.
The beheading of John the Baptist.
Makanisa kama haya ya kiroho,
In the churches like these, the spiritual churches, there are witches who attend.
wachawi wanaingia. Mchawi huwezi kumjua.
You will not identify them.
Mafrimasoni huwa wanaingia.
The Freemasons also attend.
Wakiingia wanaingia kwa sura zetu.
When they attend, they come with our faces.
Lakini pale wanapokaa hafurahii neno la Mungu.
But where they're seated, they are not happy with the word of God.
Ametumwa kuharibu.
They were sent to destroy, for people to sleep, for people to not hear the word of God.
Watu walale, watu wakose namna ya kusikia neno la Mungu. Yuko hapa kutuvuruga kichwa ili usipokee kitu, uingie utoke kama ulivyoingia.
They are here to just disturb us so that you don't receive anything. For you to come in and for you to leave as you have come.
Lazima mara kwa mara tumkemee shetani.
And it's a must that we rebuke them.
Amina.
Amen.
Tuwakemee wachawi hawa na tuwataje mbele za Bwana kwamba washindwe asubuhi ya leo.
We rebuke all these witches and we shall name them in the presence of God that they will fail this morning.
Tunaposema ndio tunawafunga.
When we speak is when we bound them.
Wakijaribu kufanya mambo yao yanakwama.
When they try to do whatever they want, they will get stuck.
Amina.
Amen.
Aya, somo letu lina kichwa kukatwa kichwa kwa Yohana Mbatizaji.
The topic is the beheading of John the Baptist.
Marko,
Where I will read in the book of Mark.
samahani, Luka sura ya 6.
We'll read the book of Luke chapter 6.
Kukatwa kichwa kwa Yohana Mbatizaji. Ni Marko.
The book of Mark.
I'm sorry, ni Marko. I do apologize. Ni Marko sura ya 6.
The book of Mark chapter 6,
Naomba unisomee mstari wa 17
verse 17
mpaka mstari ule wa 29.
up to 29.
Marko sura ya 6 mstari wa ngapi?
17.
Mstari wa 17
Mpaka 28, mpaka 29.
mpaka 29 tunasoma Marko sura ya 6 mstari wa 17.
Amen.
Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asiweze. Maana Herode alimwogopa Yohana, akijua kuwa ni mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Alipokwisha kumsikiliza, Nifikiri nimerukia. Narudia 19. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asimweze. Maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua ya kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda, na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana. Naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode, sorry, ndo hapo. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme, akaomba akisema, nataka nipe sasa hivi katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akahuzunika sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari, akaamuru kuletwa kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani. Akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Amena.
Amen.
Amen.
Can you read?
We read in English in the name of the Lord. Mark chapter 6, verse 17 to 29 reads, For Herod himself had sent and laid hold of John and bound him in prison for the sake of Herodias, his brother Philip's wife, for he had married her. Because John had said to Herod, "It is not lawful for you to have your brother's wife." Therefore Herodias held it against him and wanted to kill him, but she could not. For Herod feared John, knowing that he was a just and holy man. He protected him. And when he heard him, he did many things and heard him gladly. Then an opportune day came when Herod on his birthday gave a feast for his nobles, the high officers, and the chief men of Galilee. And when Herodias' daughter herself came in and danced and pleased Herod and those who sat with him, the king said to the girl, "Ask me whatever you want, and I will give it to you." He also swore to her, "Whatever you ask me, I will give you up to half my kingdom." So she went out and said to her mother, "What shall I ask?" And she said, "The head of John the Baptist." Immediately she came in with haste to the king and asked, saying, "I want you to give me at once the head of John the Baptist on a platter." And the king was exceedingly sorry, yet because of the oaths and because of those who sat with him, he did not want to refuse her. Immediately the king sent an executioner and commanded his head to be brought. And he went and beheaded him in prison, brought his head on a platter and gave it to the girl. And the girl gave it to her mother. When his disciples heard of it, they came and took away his corpse and laid it in a tomb. Amen.
Amen. Ndio. Tunaona watu watatu muhimu.
We see three important people.
Kulikuwa na watu wengi,
There were so many people,
lakini nataka unitajie watu watatu muhimu.
but I just want you to name three people from this story.
Na nani anaweza kunitajia ili nione darasa nililonalo asubuhi ya leo?
How many can name them so I know what class I have this morning?
Unanyosha mkono kwanza.
Ili nione tuko wangapi afu nichague mtu wa kusoma.
Just lift your hand so we know how many we have so I can choose.
Aha. Watu watatu muhimu.
Just three people. We need three important people.
Ni vizuri unaposoma neno
It's good that when you read the word, that you reflect on it so that God can touch you.
ulitafakari ili Mungu akuguse. Hebu pastor nitajie, mpe dada pale anitajie wale watu.
We'll ask the sister there, Patience, to name those people.
Huyo hapo.
Amen.
Aha. Mike, chukue papi, pige pige kwanza uone kama inafanya kazi. Inafanya.
1 2 test 1 2.
Aha.
Okay, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Watu watatu muhimu kwenye hii verse ambayo tumeread, naona Yohana,
The three important people from the verse that we read, I saw John, Herod,
Herode and his wife.
and Herodias.
But I wanted to add the girl as well as the fourth one.
Makofi na vigelegele kwa dada we.
Amen.
Yuko vizuri.
That is good.
Tunaona Yohana,
We saw John, Herod, Herodias, and their daughter.
Herode, Herodia na mtoto wao. Watu wangapi hao?
How many people is that?
Tutachukua muda wetu wote kuangalia hao.
We'll take our time to look into these three people.
Uko tayari kusikia?
Are you ready to hear it?
Uko tayari kusikia?
Are you ready to hear it?
Ndiyo. Sasa tumuone Herode, mfalme wa nchi.
So, let's look at Herod, the king of the land.
Hakuwa Mwisraeli,
He was not an Israelite.
alikuwa mtu wa mataifa,
He was a person from other country.
na alikuwa ameoa mwanamke wa kwanza, alimfukuza,
And he was married to his first wife. And he chased her out.
akaoa ameoa mke wa mdogo wake na mke wake.
And he married a second wife who was his brother's wife.
Amina.
Amen.
Hatimaye tunamuona Herodia.
So we see Herodias.
Herodia ndio mke wa Herode. Sasa
Herodias is now Herod's wife, second wife.
tuko pamoja, nisikilize vizuri, tutazungumza watu wanne tu.
Are we together? Hear us properly. We'll talk about four people.
Ameoa Herodia,
He married Herodias.
yupo kwenye ndoa ambayo si halali,
There in the marriage that was not holy, was not acceptable.
lakini yeye alisema ni halali.
But as she said, it was acceptable.
Tunakuja kwa mtumishi wa Mungu Yohana.
So we come to the man of God, John.
Huyu ni, Biblia inasema alikuwa innocent,
The Bible says he was innocent.
alikuwa mtu mwema.
He was a good man.
Sasa anahubiri Injili, anawafundisha watu kwamba ukitaka kwenda mbinguni njia ni hii, ukifanya hivi utaenda.
He was preaching the gospel. He's teaching people that if you want to go to heaven, this is the way. If you do this, you will not go.
Si vizuri kufanya hivi.
It's not good for you to do this.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimekuja kukuambia hivi.
I'm a man of God. I have come to tell you this.
Hata kama ni mfalme, hata kama una mambo kadhaa, hata kama ni tajiri, lakini Mungu amenituma kwako nikueleze haya.
Even if you're a king, even if you have all these things, even if you're wealthy, but God has sent me to you for me to tell you these things.
Si vizuri kuwa na mke huyu,
It's not good for you to have this wife.
utaenda mbinguni.
You will not enter heaven.
Ndio mahubiri ya watumishi wa zamani.
And that is the preaching of the old preachers.
Wahubiri wa leo sio kama Yohana.
The preachers of nowadays, they're not like John.
Wanahubiri utajiri, wanahubiri mafanikio, wanatoa unabii, utafanikiwa.
They preach wealth. They preach good success. They prophesy. You will succeed.
Wakati wote mtu mbaya wanamwambia utafanikiwa.
And any person, they just tell them you succeed.
Anafanya uzinzi, we mtu mwema.
They are fornicating. You are a good man.
Anaiba, analetwa mbele.
They steal. You are a good man.
Ni ana chuki, ana ugomvi, yuko mbele.
They hate, they quarrel. You are good.
Ni mtu mwenye kiburi cha uzima, yuko mbele.
They are proudful, but they just, you succeed.
Maneno hayo hayasemi.
They're not saying this thing.
Ukiingia kanisani ni baraka tu.
If you enter church, it's just blessing.
Una dance, after dancing
You dance, and after dancing,
unabarikiwa.
you are blessed.
Ni kweli?
Is that true?
Hatuoni leo wahubiri. Ukitazama hata kwa YouTube upati wahubiri ni watu wa baraka tu.
Even if you watch on YouTube, they are just preachers of blessings.
Is all about love.
Ni kuhusu tu mapendo.
Ni kweli?
Amen.
Wakimaliza unaondoka.
When they finish, they leave.
Yohana aliwafundisha watu neno.
John taught people the gospel.
Aliwafundisha watu njia ya kwenda mbinguni.
He taught them the ways to heaven.
Unapotoka nyumbani ukaja kanisani, unataka kwenda mbinguni.
When you leave home, you come to church, you want to go to heaven.
Ni kweli?
Is that true?
Wangapi wanataka kuingia mbinguni?
How many want to go to heaven?
Of course ni wote.
Yes, it's all of us.
Wangapi wanataka kukwenda motoni?
How many want to go to hell?
Huwezi ukaona mtu.
You won't see anybody raise their hand.
Kinachokutoa nyumbani, unataka kumjua Mungu.
What brings you from home is you wanting to know God.
Unataka kujua kwa Yesu.
You want to know things of God.
Mimi jina langu liko mbinguni.
Is my name in heaven?
Mimi nitaenda mbinguni.
Am I going to heaven?
Maana haya maisha ya hapa yanaisha.
This life here, it will finish.
Uko karibu na kufa.
You are almost at the end of your life.
Kifo na wewe imebakisha hatua mbili tu.
Death and you, there's just a few steps remaining.
Unaenda kufa kesho.
You are dying tomorrow.
Unaenda kufa kesho kutwa.
You are dying the next day.
Uenda mwezi ujao.
Maybe next month.
Utafika mbinguni?
Are you going to heaven?
Ndio swali la kujiuliza.
That is the question you ask yourself.
Tunakuja kanisani kujiuliza, tunaenda mbinguni kweli?
You come to church to ask, am I going to heaven really?
Lengo la kuokoka ni kufika mbinguni.
The aim of salvation is going to heaven.
Kama una malengo hayo,
If you don't have these intentions, you are wasting your time.
unapoteza muda wako. Amina.
Amen.
Can you hear your amen?
Can I hear your amen?
Kama una malengo hayo, wewe si mtu wa kwenda mbinguni.
If you don't have these intentions, you are not going to heaven.
Ndio maana huwezi kubadilika, utabaki vile vile, utatafuta kumuua Yohana.
And that's why you will not change. You remain the same. You want to kill John.
Mwenda mbinguni
The person going to heaven will change.
atabadilika. Mwenye masikio,
Those with ears, may they hear.
turudi kwa Yohana.
Let's go back to John.
Yohana akamwambia Herode, akuangalia cheo chake, akuangalia utajiri wake, akuangalia uzee wake, akuangalia usomi wake, alimueleza neno la Bwana.
John told Herod, he did not look at his position. He didn't look at his wealth. He didn't look at his age. He didn't look at his education. He just told him the words of God.
Wahubiri wachache leo wanaweza kufanya hivi.
Only a few preachers nowadays will come.
Kwenye kanisa wanaogopa hata kuambia watu.
They're even afraid to tell people in the church.
Achilia mbali Herode,
But the people with Herod.
watu ambao ni ordinary tu.
Is there anyone as a Herod in here?
Amina.
Amen.
Ordinary people hawawezi kuambia.
We are all ordinary people, but they can't tell you.
Wachungaji wale hawawezi kusema.
The pastors of nowadays, they will not tell you.
Anawaambia mambo mazuri mazuri.
They're just telling you all these things, nice things.
Wengine wanasema ukiokoka
And others are saying if you receive salvation, even if you're not baptized in water, there's no problem.
hata usipobatizwa kwenye maji tele hakuna shida. Mungu anajua roho yako.
God knows your heart.
Hata ukifanya hivi, hata kama una wake wanne, pole pole tu tutaenda.
Even if you do this, even if you have 4 wives, slowly will go.
Hapana.
No, that was not John.
Hakuwa Yohana. Yohana aliwaambia watu kweli.
John told him the truth.
Herode, si halali kuwa na mke huyu.
Herod, it's not holy to have this wife.
Utaenda motoni Herode.
You will go to hell, Herod.
Leo tunahitaji wahubiri kama hao wanaoweza kusema na Herode.
Today we need preachers as him. Those who are able to speak to Herod, say amen.
Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Wanaoweza kuambia watu hii njia sio sahihi, unaenda njia mbaya, itakupeleka motoni.
Those who can tell people, this way is not right. You are going the wrong way. It will take you to hell.
Geuka leo.
Turn today.
Tupate wahubiri kama hao.
Let's receive preachers like this.
Tutapona na jehanamu ya moto katika jina la Yesu.
We'll escape the hellfire in Jesus' name.
Vinginevyo tutahangaika, alafu tutaishia motoni.
The other things will suffer, and then we'll end in fire.
Turudi kwa Yohana bado.
Let's go back to John.
Yohana akamwambia Herode, si halali kuwa na huyu.
John told Herod, it's not right to have this wife.
Amina.
Amen.
Biblia inasema Herode alipenda sana kumsikiliza mtumishi kama huyo.
The Bible says Herod, he loved listening to the man of God.
Alikuwa anampenda sana Yohana kwa sababu alikuwa anamwambia iliyo kweli.
He loved John because he was telling him the truth.
Lakini mke wa Herode
But Herodias, the wife of Herod,
alikuwa anamchukia sana Yohana.
she hated John.
Alikuwa hampendi kabisa.
She hated him.
Anamwambia mambo ambayo
He told her things that for him to leave his wife, for her to leave this man, the man who feeds her, the man who dresses her.
kwamba aache mke, atoke kwa mwanaume huyu anayempa chakula, anayemvalisha. Alikuwa anamuona Herode ni adui.
She saw John as an enemy.
Ni kweli?
Is that true?
Ampendi kabisa.
She didn't like him at all.
Na leo watu wote wasiotaka kweli
And today, people who don't accept the truth, they can hate the true gospel.
wanaweza kuchukua mahubiri ya kweli. Hawataki kuyasikia kabisa.
They don't want to hear it.
Wanaweza kumkataa hata mchungaji wa namna hiyo.
They'll even reject a pastor.
Hatuwezi kumwalika huyo.
We will not invite him.
Nakumbuka kikao kimoja kinapanga kumwalika mchungaji state mojawapo kwa Amerika.
I remember there was a state that wanted to invite pastor.
Sasa wakaitwa wazee, tuna kikao tunataka tumwalike mtumishi huyu, huyu, huyu.
They called the elders. We have a meeting. We want to invite this pastor, this and this.
Lakini tumeona huyu atakuja kutusaidia kwa neno hapa.
But we hear this one will come and help us with this word.
Wakanyanyuka pale watu watatu wakasema, sisi hatutaki kumsikia huyu.
And they all, 5 of them said, we don't want to hear him.
Sisi huyu neno lake ni kali.
This one, his word is tough.
Mimi sitaki hata kumuona, hata TV yake siangaliage.
I don't even want to see him near me.
Sitaki kumsikia kabisa.
I don't want to hear him.
Atakuja kuharibu, kuambia, anakuja kuharibu kanisa.
He came and he is coming to destroy the church.
Unamsikia anavyozungumza?
Do you hear the way he's speaking?
Kumbe kanisa linatengenezwa, yeye anasema linaharibika.
So it's like the church is being built so that, and he's saying that it's being destroyed.
Ni mambo ya ajabu sana. Anasema sitaki kumuona huyo.
He said, I don't want to see this one.
Sitaki kumuona huyo.
I don't want to see him.
Yule mchungaji akainsist kwamba lazima aje huyu.
That pastor insisted that this one has to come.
Kukona mvuta ni kuvute.
And it's like pulling each other.
Wale wengine wakamshinda mchungaji.
The others won.
Anasema hatutaki utabaki peke yako.
And he said, you remain alone.
Sisi hatumo.
We're not there.
Mchungaji naye akashindwa kujisimamia,
The pastor also felt to stand his ground.
akacompromise.
And he compromised.
Amina.
Amen.
Kuja kuangalia wale wachungaji ni washirikina.
To come and find out, these pastors, they were together.
Wanashirikia usiku, wana madhabahu zingine.
Or they have other altars that they go worship at night.
Lakini wamepata nafasi mbele kupinga maendeleo ya Mungu,
But they've been given the spot here to refuse the progression of the church.
wawaache watu wawe vuguvugu.
They want people to just be lost.
Amina.
Amen.
Ukiwa baridi uendi mbinguni, ukiwa vuguvugu pia ufanye nini?
If you are good, you're going to heaven.
Mungu anataka watu walio moto.
God wants people who are on fire.
Haleluya.
Amen.
Wale wanaoenda,
Those who are going,
hata ukiwa mmoja,
even if it's one, God will take them.
Mungu anachukua huyo. Amina. Hata ukienda kwenye kanisa ukaona watu wako wengi, Mungu anaweza kudili na mtu huyo
Even if you go to a church and there's so many people, God will deal with one.
kama alivyodili na Lutu
The same way he dealt with Lot.
peke yake.
Just him.
Sodoma yote aliondoka na Lutu.
All of Sodom, he just freed Lot.
Kwa hiyo sio swala la watu wengi,
It's not about the number of people.
ni yule anayempendeza Bwana.
It's about the one who pleases the Lord.
Kwa unapokuja kanisani, hakikisha unaangalia maisha yako wewe.
When you come to church, you need to see that you are looking at yourself and not the other.
Usitazame ya yule, usitazame ya yule.
Don't look at the other person.
Okoa roho yako.
Save your own soul.
Yesu anarudi.
Jesus is coming.
Yesu anarudi.
Jesus is coming.
Kesho utakufa.
Tomorrow you will die.
Utakuwa mgeni wa nani?
And where will you go to?
Utalia utakapokutana na moto wa milele.
You will cry. You will see the eternal fire.
Utalia utakapokataliwa langoni.
You will cry when you are rejected at the gates.
Utaona ile uliokuwa unamwimbia na kumchezea,
You will see the one that you were singing and dancing for, but you will no longer see him.
utamuona tena. Mwanadamu akifa, tunazika mwili tu.
When a man dies, we bury the body.
Biblia inasema anabadilika tu.
The Bible says they are transformed.
Hebu nikwambie, ukifa hapa wanabaki mwili kama speaker hivi.
Let me tell you, if you die, your body will be like a speaker here.
Wewe unaendelea kusafiri, ukiingia kule unasafiri tu
When you're in there, you're continuing by yourself.
peke yako. Ukiangalia huko hakuna mtu, huko hakuna mtu, unapewa amri ya kwenda huko.
When you look this side, there's no one. The other side, there's no one. You are given the instructions to go.
Unasikia kwa mbali
You hear from far away the songs of the Lord.
nyimbo za Mungu, walioingia mbinguni wanaimba, akina Ibrahimu wanashangilia.
Those who went to heaven are singing. They're celebrating.
Unataka kwenda hivi, amri ulio nayo ni ya kwenda huko.
You want to go that way, but the instructions are to go this way.
Amina.
Amen.
Unaenda unaangalia, unaenda unaangalia, unakoenda unasikia pubu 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 pubu, unasikia vilio vya watu, roho inaogopa, unasema hapana, unasema hapana.
You are going and you're watching. You are looking. When you go, you just hear the rumbling. You hear the cries of others. Your spirit gets afraid. You say, no, you know.
Amri ulionayo ni ya kwenda huko.
But the instructions you have is to go this way.
Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Mwisho ukikufikisha kwenye eneo lile,
And the end of that is in that pit.
kwenye shimo, malaika anakupokea, anakusukuma kwenye moto
The angels there will receive you and they'll push you in the fire eternally.
milele. Utatoka huko milele.
You will never leave eternally.
Kama uamini leo, utaamini siku ukifa.
If you don't believe today, you will believe the day that you die.
Na hii sauti itakuwa ni ushahidi.
And this voice will be a testimony.
Heri mwenye masikio akasikia maneno haya akabadilika leo, apate nafasi ya kwenda mbinguni.
Better for those who have ears to hear this and for them to change today so that they can have a place to go to heaven.
Mwenye masikio
Those with ears, may they hear.
na asikie. Wakati wa kuokoka ni sasa.
The time of salvation is now.
Wakati wa kubadilika ni sasa.
The time of change is now.
Haya maisha tutaendelea nayo, kwamba leo nitakuwa na gari, kesho nitaenda kazini.
We will not continue in this life. He said, today I have a car, I'll go to work.
Ni swala la muda tu.
It's just temporary.
Kesho utalala.
Tomorrow you sleep.
Haijalishi ni rais ama ni mbunge,
It doesn't matter if you are a president or what, or if you're a governor, or if you're an ordinary person.
au ni governor, au ni mtu wa kawaida, mauti iko mlangoni.
Death is at the door.
Badilika leo.
Change today.
Mpe maisha yako Yesu.
Give Christ your life.
Amua kuokoka Sasa.
Decide to change to be saved.
Usiokoke wokovu wa michanganyo changanyo.
Do not be saved halfway.
Badilika kabisa.
Change totally.
Acha dhambi kabisa.
Leave sin.
Amen.
Amen.
Ninaweza nikasikia amen yako kubwa?
Can I hear your amen?
Acha dhambi kabisa.
Leave sin totally.
Kabisa.
Totally.
Njoo kanisani, sikiliza unachokuelekeza.
Come to church and hear the way they instruct you.
Uenda utapata nafasi mbinguni.
You're going. You continue and you'll find a place in heaven.
Usije kanisani tu kutafuta mafanikio.
Don't just come to church to look for success.
Nibarikiwe.
I want to be blessed.
Hapana.
No.
Njoo mtafute Yesu.
Come and seek Christ.
Tafuteni ufalme wa Mungu.
Seek the kingdom of heaven.
Mengine mtazidishiwa.
And others will be added unto you.
Mtafute Mungu ukiwa kijana.
Seek God as a youth.
Ukiwa bado una mali, una nguvu.
When you have your wealth, when you have strength, God wants you to serve him.
Mungu anataka tumtumikie. Amina.
Amen.
Usingoje umeumwa.
Don't wait until you're sick.
Hata nguvu za kutembea huna.
And that's when you don't have power to walk.
Umekatika centaurity, eh? Unaenda upande, kuna gari
You are going half.
unaenda upande hivi.
You are going sideways.
Unaenda namna hii.
You are walking this way.
Nataka kumtumikia Mungu. Hapana.
And that's when you want to serve God.
Mungu anakutaka sasa.
No. God wants you now.
Umtumikie Mungu sasa.
Serve him now.
Usingoje umwe.
Don't wait until you're sick.
Mtumikie Mungu sasa.
Serve him now.
Mtafute Yesu sasa.
Seek him now.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Herode alimsikiliza kwa furaha.
Herod, he listened gladly.
Kuna mtu anasikiliza kwa furaha hapa?
Is there anyone here listening gladly?
Ni wawili watatu.
It's only 2 or 3.
Sawa sawa. Sasa lakini mke wa Herode alikuwa anasaga meno.
But the wife of Herod, she was grinding her teeth.
Anasema huyu atakuja kunisumbua.
She was saying, this one will come disturb my peace.
Huyu mtu ananiambia maneno haya,
This one who's speaking these things, I don't want to hear it.
mimi sitaki kumsikia kabisa. Akawa kila siku anamwazia mabaya, anatafuta nafasi amuue.
Every day she was contemplating evil, wanting a place to kill him.
Akamshawishi mume wake
And she convinced her husband, Herod, I don't like this man.
Herode, huyu mtu mimi simhitaji. Nisingependa kumuona hapa kanisani.
I don't want to see him here.
Nisingependa kumuona hapa nyumbani.
I don't want him to come over.
Herode anamwambia hapana, mke wangu, huyu mtu ana haki.
And Herod will say, no, my wife, he is right.
Anasema muue.
No, she will say, kill him.
Anamuuliza kwa sababu gani?
And he will ask why.
Amefanya nini?
What did he do?
Herode alikuwa hajui kwa nini mke anataka afe.
Herod didn't know why the wife wanted him dead.
Herode kwa nini alikuwa hajui mke wake kwa nini anataka Yohana afe?
He didn't know that the wife wanted John to die.
Lakini mke wa Yohana, mke wa Herode alikuwa anajua
But Herod's wife knew the purpose.
anataka afe.
She wanted him to die.
Amina.
Amen.
Sasa
So,
wakati ukafika, alimshawishi mwanaume.
the time came. She tried to convince her husband.
Unajua wanawake kwenye ndoa wana nguvu sana.
You know, women in marriage are powerful.
Walimfanya Adamu ale tunda.
They made Adam eat the fruit.
That's the power of woman.
And hiyo ndio nguvu ya mwanamke.
Amina.
Amen.
Mwanamke kwenye ndoa ana nguvu kubwa sana ya kumgeuza mume
A woman in a marriage, she has a great power to change her husband's mind as with wisdom.
akiwa na busara. Tunamuona Delila alimbadilisha Samson.
We saw Delilah. She changed Samson.
Amina.
Amen.
Wanawake wamepewa nguvu hiyo.
Women were given that authority.
Akiweza kujua hata kama mwanaume amepanga hivi, mwanamke anaweza kubadilisha
If she knows, even if the man planned this, the wife is able to change his mind if she has the information.
akiwa na maarifa. Ni kweli?
Amen.
Ni kweli?
Amen. Is it true?
Tuache hayo.
Let's leave that.
Herode
Herod
akamsikiliza mke wake
listened to his wife.
kwamba basi ukishindwa kumuua
So because she failed to kill him, just imprison him.
mfunge ndani, mweke ndani.
Put him in prison.
Herode akawa anasita sana.
And Herod was hesitant.
Nimfunge kwa sababu gani?
He said, why should I imprison him?
Lakini mke akasisitiza.
But the wife insisted.
Hatimaye wakamkamata wakamfunga ndani.
And then they took John and imprisoned him.
Herode alifungwa miaka hii, amini Yohana, miaka mingapi?
John was in prison for how many years?
Miaka mingapi?
How many years?
Miwili alikuwa amefungwa, yuko ndani, hawezi kuhubiri, hawezi kufanya kazi zake, yuko ndani.
2 years he was in prison. He could not preach. He could not minister. He was in prison.
Amina.
Amen.
Wengine wasio na maarifa
And those who were without knowledge, they said, God has forsaken this one.
wanasema huyu Mungu amemwacha, ndio maana matatizo yamempata, ndio maana yuko ndani.
And that's why he's going through what he's going through. No, that's why he's in prison.
Mungu ameondoka kwake, Bwana kamwadhibu,
God has forsaken him. The Lord has thrown him away.
yamemkuta kumkuta.
Whatever has found him has found him.
Lakini wenye maarifa
But those with information know that what put him in prison is telling the truth.
wanajua kilichomfunga ni kuisema kweli. Kweli ina gharama.
The The truth has, if you're preaching the truth, if you want to be a pastor, don't be a pastor that sells the water and the oils.
Ukihubiri kweli, mtu yote ukisema unataka kuwa mchungaji, usiwe mchungaji wa kuuza maji na mafuta. Ukiwa ni mchungaji wa kupeleka watu mbinguni, lazima ujifunze kweli ina gharama.
Be a pastor that will lead people to heaven. And you need to teach the truth because you have to pay the price for the truth.
You have to pay the price. Amina.
Amen.
Kama unakuja kutaka uchungaji tu, na mimi niwe mchungaji, utakimbia au utauza maji na mafuta.
If you just want to be a pastor, I just want to be a pastor, you will run away. Or you will sell the water and the oils.
Utauza chumvi, vitu ambavyo ni takataka katika ufalme.
You will sell the salt. The things that are garbage in the presence of God.
Amina.
Amen.
Ukishakuwa mchungaji unayenisikia, ujipange sawa sawa.
When you are a pastor and you're listening to me, you need to arrange yourself well.
Kuihubiri kweli na gharama.
You need to preach the truth and you know that it has a price.
Watu wakamwambia Yohana ameachwa na Mungu.
And they told John, he has been rejected by God.
Lakini nikuulize, aliachwa na Mungu?
But let me ask you, what did God forsake him?
Aliachwa na Mungu?
Did God forsake him?
Leo wako watumishi wakiona mtumishi kapata shida, wanafikiri Mungu amemwacha.
Today, other pastors, if they see a pastor going through tribulations, they think that God has abandoned them.
Ni gharama zile.
That is the price.
Ukipata shida, mchungaji wako akipata shida, usiseme ameachwa na Mungu.
If you have a problem, if someone has a problem, don't say that they've been rejected by God.
Ni mapambano.
They are going through something.
Amina.
Amen.
Ni fight, ni fighting.
It's a battle. They are fighting.
Mwenye masikio.
Those with ears.
Kuna watu wengine wanasema, oh, Mungu kamwacha, ndio maana ana haya na haya na haya.
There are people who say, God has forsaken him. And that's why he's going through this and that.
Huo ni uchanga wa kiroho.
That is being a child spiritually.
Paulo alipitia magumu, Yohana alipitia magumu,
Maybe they're going through problems. John went through problems.
na mitume wote na washirika wote wa nyakati za Biblia
And all the disciples, all the servants of God went through problems.
walipitia magumu.
They all went through it.
Sasa wokovu wa leo hakuna maneno ya Mungu ya kweli.
So today's salvation, there's no true God gospel.
Watu wanakuja kanisani wanataka maneno laini laini.
People come into the church, they want the soft words.
Yohana akasema, mke uliye naye
John said, the wife whom you have, she's not yours.
si wa kwako. Amina.
Amen.
Nisikilize kidogo.
Listen.
Herodia,
Herodias.
niulize swali, nataka kucheki tena darasa,
Let me just ask a question, see if the class you're still awake.
muda umepita, nataka kuuliza hapa.
I want to ask this side.
Herodia ni nani?
Who is Herodias?
Mke wa pili wa Yohana. There you are. Very good. Piga makofi kwa ajili yake.
Mke wa pili wa Herod. Amen.
Mke wa pili wa nani?
Herod's second wife.
Herodia. Herode alimwacha mke wake,
Herod left his first wife and followed the second wife.
akampenda mke mwingine. Yeye alikuwa anaona sawa,
He saw that it was normal.
mbele za Mungu ni kosa.
In the presence of God is wrong.
Mtoto wao aliitwa Salome.
Their child was called Salome.
Mwaka wa 32 kabla ya many after death,
32 years after death,
Herode kulikuwa kumekaribia sikukuu ya Pasaka.
they were approaching a Passover.
Herode akafanya sherehe,
Herod had a party.
akaita majemedari wa jeshi, watu wenye uwezo, wakakusanyika kwa ajili ya sherehe.
He called the nobles, the people with wealth, and they all gathered to celebrate.
Amina.
Amen.
Nyama zikachomwa, watu wakala.
They had a barbecue. People ate.
Herode akisha kunywa pombe
When Herod was drunk,
akajigamba,
he became proud.
akasema, chochote kwa kuwa umecheza hapo watu wamepiga makofi, umecheza watu wamefurahi, niambie utakalo, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa.
He said, because you danced here and people clapped. You danced and people were happy. Tell me what you want. Even half of my kingdom I'll give you.
Alipotemka nyakati za Biblia, ukisema ndio ni ndio.
And back then, if you say yes, it's a yes.
Hapakuwa kama leo unasema yes na no.
It's not like today, it's like yes, maybe no.
Ndio ni ndio.
That's different.
Aliposimama pale akatoa ahadi hiyo,
When he stood there and he gave that oath, a promise,
mtoto kwa kuwa alikuwa na kila kitu.
the child, because she had everything.
Alikuwa na magari, alikuwa na majumba, alikuwa na kila kitu.
She had cars, she had houses, she had anything she could need.
Ana heshima zote mbele za watu.
She had all the respect in the presence of people.
Actually hakujua cha kuomba.
She didn't know what to ask for.
Alibaki anaangalia, niombe nini?
She was just watching, what should I ask for?
Niombe nini?
What should I ask for?
Herode alitarajia labda angeomba biskuti,
Herod maybe thought she would ask for a biscuit.
angeomba hela.
Maybe ask for money.
Hakujua aombe nini.
She didn't know what to ask for.
Mtoto akakimbia.
The child went and ran to her mother who was in the kitchen or in the somewhere else.
Mama alikuwa upande wa pili anasikiliza. Mama, nimecheza vizuri, baba amesema niombe chochote.
He said, Mother, I've danced well and my father said I should ask for anything.
Niombe nini mama?
What should I ask, Mom?
Mama akasema yes.
And the mother's like, yes.
This is the time.
Ndio wakati sasa.
Nenda kamwambie akupe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Go and tell him that you want the head of John the Baptist.
Amina.
Amen.
Mtoto hakujua Yohana ni nani, hakujua kichwa ni vitu gani, alijua labda ni kitu cha kula.
The child didn't know who John was. She didn't know what the head meant. She thought that maybe it was the food.
Mbio kwa mfalme.
She went quickly back to her father, to the father.
Mwanangu umekuja, Nikupe nini?
He said, oh, my child, you've come. Yes. What should I give you?
Nipe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
I want the head of John the Baptist.
Herode akapata pressure.
And Herod got pressure.
Hakutarajia mwanae aombe kitu cha namna hiyo.
He did not expect his daughter to ask for such a thing.
Akajua upesi huyu ni mamake.
And he knew straight away that this is the mother's request.
Hii ni ombi la mamake.
This is the mother's request.
Moyo wake ukasita.
His heart hesitated.
Herode hakutaka kumdhuru Yohana kabisa.
And Herod did not want to kill John.
Alikuwa anampenda Yohana kabisa, lakini mke wake alikuwa mpendi.
He loved John completely. But his wife hated him.
Kwa hiyo mke akavizia wakati mwafaka.
So the wife came at an important time.
Mwanamke akaja wakati muhimu. Amina.
Amen.
Akaomba kichwa cha Yohana.
She asked for John's head.
Herode akasema kwa ajili ya jamaa hawa
And Herod said, because of all these people here, I can't go against my word.
siwezi kurudi nyuma. Akatuma askari wakamkata kichwa Yohana, wakakileta kwenye kombe kina madamu damu kila mahali,
He sent his soldiers and they beheaded John. They brought it on a plate, on a platter. It was bleeding everywhere.
wakamkabidhi mtoto.
And they gave it to the daughter.
Herode, sherehe yote iliisha kabisa hapo hapo.
And the celebration ended for Herod.
Mtoto akapeleka kichwa kwa mamake.
The girl took the head to her mother.
Mamake akamwambia, nilikwambia wewe nitakuua siku moja, leo nimekuua.
And the mother said, I told you, I will kill you one day. And I've caught you today.
Ile damu aliyoua ilikuwa haina hatia, ni kwa ajili ya kuhubiri kweli.
That blood that she had, that was not reason. It's because he told the truth.
Anamfundisha Herode aende mbinguni,
He was teaching Herod the ways to heaven.
gharama aliyoipata ndio hiyo.
And that's the payment he received.
Unapofundisha watu kweli,
When you're preaching the truth, it's a duty.
iko gharama. Iko gharama.
It's a duty. It's a sacrifice.
Amina, ambayo watu wengi wanaikwepa.
Amen. That so many people are trying to avoid.
Ukianza kufundisha kweli,
If you want to teach the truth, you may stay alone in the church.
unaweza kubaki peke yako kwenye kanisa. Ukihubiri kweli, watu wanaweza wakakukimbia.
When you preach the truth, people may run away from the church.
Lakini lazima uangalie aliye unatakiwa uangalie watu au uangalie aliye kukuita.
But you need to see. Are you seeing the people or the one who called you?
Amina.
Amen.
Kweli wachungaji wengi wanaikwepa kabisa.
Truly, so many pastors are trying to run away from it.
Mwisho wanachagua kuuza maji na
At the end, they're choosing to sell the water
chumvi, perfume, sticker, sijui vitu gani.
and the salt, the perfume, the stickers. I don't know what.
Kwa hiyo leo neno la Mungu kanisani hamna.
And today, there's no word of God in the church.
Watu hawaji na Biblia kabisa.
People don't come with their Bibles anymore.
Watu kianza kusema wanalala.
When you start to speak, people are sleeping.
Neno la Mungu hawalitaki tena,
The word of God is not wanted anymore.
wanalitaka la upande mmoja, la baraka, la mafanikio, la utaenda mbinguni bila kujali unafanya nini.
They want it on one side. They want the blessings. They want the success. They want you go to heaven. They don't care what you're doing.
Hapana.
No.
Tukitaka mbingu tubadilike, tuache dhambi kabisa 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 kabisa.
If we want to get to heaven, we need to change. We need to leave sin completely. Completely.
Amina.
Amen.
Na hii ni maamuzi ya kila mtu.
And today is everyone's decision.
Ni safari ni ya peke yako.
The journey is individual.
Ufi na jirani yako, unakufa peke yako.
You are not dying with your neighbor. You are dying alone.
Ulaya ukifa utarudi Kongo, utarudi Kongo, utarudi Afrika.
Here in the Western world, when you die, you will not go back to Congo. You will not go back to Africa.
Wanakuchoma huko ama wanakuzika.
They will cremate you or they bury you here.
Mwili ni takataka.
Your body is garbage.
Amina.
Amen.
Hauna nafasi mbinguni.
You don't. The body doesn't have a place in heaven.
Roho ndio inayoondoka.
It's your spirit that goes.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo unapokaa hapa
So as you sit here, you need to listen to Christ so you can have a place to go.
unataka kumsikiliza Yesu upate nafasi ya kwenda. Jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima.
May your name be written in the book of life.
Amina.
Amen.
Na ukishaokoka
And when you are saved, you need to change.
unatakiwa kubadilika. Unajua kabla hujaokoka, ukiwa mataifa
You know, before salvation, if you are in the world, there's no law.
unakuwa huna sheria. Unataka kuzini,
You want to fornicate?
unataka kuvuta sigara, unataka kuiba, unataka kutukana,
You want to smoke? You want to steal? You want to insult and curse people?
hakuna anayekuzuia.
There's no one preventing you.
Unaweza kuoa mke wa kwanza,
You may marry one wife, marry a second one, a third.
ukaoa wa pili, ukaoa wa tatu, ukawa na masuria mpaka 1000.
You have even 1,000.
Ni kweli?
Is that true?
Lakini hakuna mtu anayekuzuia wala usikii hukumu moyoni.
But no one is stopping you. And you don't feel any conviction in your spirit.
Lakini ukiokoka, macho yako yakatiwa nuru,
But as you become saved, your eyes will see the light.
lazima ubadilike.
And you need to change.
Amina.
Amen.
Lazima ubadilike.
You need to change.
Wokovu ni U-turn.
The salvation is a U-turn.
Unaenda hivi, ukiokoka unageuka, unakwenda njia hii hapa, unakwenda njia nyingine, unakwenda njia nyingine, unakwenda njia nyingine.
You're going this way. And when you're saved, you change. And you go a different way. You go a different way. You go a different way. You go a different way.
Amen.
Amen.
Lakini huwezi ukaokoka ukaenda hivyo hivyo tu ulivyo.
But you cannot be saved and you just continue in the same path you were on.
Una wake wanne unaenda, una wake watano unaenda, unaiba unaenda.
You have 4 wives, you continue with them. You have 5, you continue with them. You steal, you continue.
Hiyo ni dini.
That is religion.
Wokovu ubadilike.
Salvation, you require to change.
Sema big amen.
Say amen.
Amen, amen.
Amen.
Tumpepee Yesu.
Let's wave to Jesus.
Amina.
Amen.
Ubadilike.
Change.
Sikiliza.
Listen.
Ukiwa na mke ambaye si wa kwako,
When you have a wife who does not belong to you, you have left your wife in the refugee camp.
mkeo umemwacha kambini, ukaja huku ukaoa mwingine,
You came here and married someone else.
sahau mbingu.
Forget heaven.
Amina.
Amen.
Mshike mkono jirani yako mwambie asa wewe.
Hold your neighbor's hand and say, especially you.
Amen, amina.
Amen.
Kwa hiyo ukija ukaoa mwingine huku,
If you come and marry a second wife here,
mbinguni utafika
you will not reach heaven.
kabisa.
No.
Biblia inasema Mungu anachukia kuachana.
The Bible says God hates divorce.
Anachukia kabisa.
He hates it.
Angalia Malaki.
We'll look in the book of Malachi.
Anasemaje huyo?
Add the volume.
Add volume. Okay, sawa sawa. Asante sana. Ameongea Kikongo kile. Sawa sawa. Angalia Biblia katika kitabu cha Malaki
We'll look in the book of Malachi,
sura ile ya 3,
chapter 3,
sura ya 2, mstari, nisomee mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 16.
chapter 2, verses 15 to 16.
Tunasoma kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari ni 15 mpaka 16. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya ihana. Maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa uzalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Mungu anachukia kuachana.
God hates divorce.
Mke wa ujana wako hata kama amezeeka, matiti yamelala kama kanda mbili,
The wife of your youth, even if she's old now, her breast has fallen,
ndio huyo huyo.
just she's the same.
Amina.
Amen.
Ngozi imechoka,
Her skin is wrinkled.
amekuwa kama monster, ndio huyo huyo.
She looks like a monster now. She's the same wife.
Ndio huyo huyo.
Same wife.
Usije kanisani ukaona vidada vidogo vidogo ukaona huyu ninaweza nikaoa nikamfukuza huyu.
Don't come in the church, you see pretty, pretty girls. You say, maybe I can marry this one and chase the other one away.
Hapana.
No.
Haya, sasa naona kucheka kukumeisha vipi? Uko upande wa Yohana au uko upande wa Herodia?
Are you on the side of Herodias or the side of John?
Mshike jirani yako muulize uko upande wa Yohana au upande wa Herodia?
Ask your neighbor, are you on John's side or Herodias' side?
Sasa Unatakiwa ujue ukweli hata kama utaukataa, lakini ujue, kuliko kutokujua alafu utaenda kule utaingia motoni utasaga meno.
You need to know the truth. Even if you reject it, at least you know. Instead of not knowing, and then when you go to hell, you will grind your teeth.
Bora ujue alafu useme mimi sitafanya hivi.
It's better you know and decide that, no, I will not do that.
It's okay.
It's all right.
Mungu amekupa free will, una maamuzi.
God has given you the choice, free will.
Amina.
Amen.
Uchague kushoto au
It's whether you choose left or right.
Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
The Bible says in the book of Chronicles, I have put in front of you the path to life and to death.
nimeweka mbele yako leo njia ya uzima na mauti. Chagua.
Choose.
The choice is yours.
Maamuzi ni yako.
Amina.
Amen.
Lakini ukweli ujue.
But the truth is, I will teach you the truth.
Na mimi nitakufundisha kweli. Sisemi mimi.
I'm not saying me.
Mimi nakufundisha Biblia.
I am teaching you what the Bible says.
Usinichukie mimi, uchukie maandiko haya.
Don't hate me. Hate the Bible.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo kama ni mke wa pili, uyajue haya.
So if it's a second wife, know this.
Yohana alifundisha, Yesu alifundisha.
John taught it. Jesus taught it.
Alimkuta mwanamke kwenye kisima
He found a woman at the well in the book of John 4.
katika Yohana 4.
And he told her
Akamwambia ya kwamba nipe maji ninywe.
that, give me a cup of water.
Mwanamke akasema sina kisima.
The woman said, I don't
Amini, sina kitu cha kutekea.
have anything to give you.
Akamwambia nipe wewe.
And Jesus said, give me you.
Yesu akamwambia kabla sijakupa maji haya,
And Jesus said, before I give you this water, I need you to go call your husband.
kaniitie mumeo. Mwanamke akasema safari ya kutoka mpaka nyumbani umuita mwanaume yule kule, ngoja nimdanganye.
The woman said, the journey from here to home, for me to just call that man, let me lie to him.
Wanawake wengi ni waongo.
So many women are liars.
Kabisa. Kabisa.
Truly.
Anaweza kuambia nitaolewa na wewe, mnakubaliana kabisa, usije kuona ajabu akaolewa na mtu mwingine.
She will tell you, I'll get married to you. You agree. But you know, you won't be surprised she's married to someone else.
Huyo ndio mwanamke.
That is a woman.
Mshike jirani yako mwambie asa wewe.
Tell your neighbor, especially you.
Na huyo ndio mwanamke.
That is a woman.
Akaona hapa
And she saw here, let me lie,
nimdanganye kwamba sina mume ili asinibuguzi kwenda kule.
that I don't have a man, so that he doesn't pressure me to go there.
Yesu akamwambia vema, umesema kweli, una mume.
And Jesus said, that's okay. You spoke the truth. You don't have a husband.
Hata uliye naye nyumbani sio mume wako.
Even the one you have at home isn't yours.
Mwanamke akastuka, kumbe Bwana ameona nina mume nimemwacha.
The woman was surprised. He said, oh, so he knows that I have a husband.
Akasema Bwana wewe ni nabii.
And she said, you are a prophet.
Amina.
Amen.
Kumbe mke yule alikuwa na mume nyumbani, akimuita mume wake, huenda alizaa naye watoto 7,
So that woman, she had a man in her house. She was calling him my husband. Maybe they have 7 children, 4 kids.
watoto 4, alifunga ndoa, akapata cheti cha kanisa.
Maybe they were married. She was blessing the church.
Anamuita ni mume wake mbele za Mungu, anamwambia uliye naye,
And she's calling him her husband. In the presence of God. He told her, the one you have at home
yes, si wako.
is not yours.
Kwa hiyo hata huyu uliye naye pembeni
So even the one you have next to you, maybe they're not yours.
huenda si wa kwako. Muangalie vizuri, ni wa kwako kweli hiyo?
Look at them properly. Are they yours?
Au umechukua mke wa mtu, mume wa mtu?
Or did you take someone else's wife?
Hata uliye naye nyumbani umemwacha, yupo kazini, huenda si wa kwako.
Maybe she's at work. Maybe they're not yours.
Huyo unayemuita wa kwako huenda sio.
The one you're calling your person, maybe they're not your person.
Bwana atusaidie.
May God have mercy on us.
Tunatakiwa tupate watumishi wanaotufundisha kweli.
We need to have the pastors to teach us the truth.
Akina Yohana ni muhimu sana.
John was important.
Tusiwaue, tusiwakatae, wanatutakia mema.
Let's not murder them. Let's not reject them. They want good things for us.
Amina.
Amen.
Ni bora umtumikie Mungu ukiwa unajua naenda mbinguni.
It's better to serve God knowing that you're going to heaven.
Lakini ukipoteza muda alafu ukaenda motoni,
But if you waste time and then you go to hell,
utalia na kusaga meno.
you will cry and you'll grind your teeth.
Hatuko kwenye madhabahu kukusanya sadaka,
We are not at the altar just to gather the offering,
kupata sadaka, tuna mradi kuambia watu njooni tu.
to just come, come.
Tuko kusimamia maneno ya Mungu.
We are here to insist on the word of God and the things to come.
Fedha zitatufata. Amina.
Amen.
Hela itatufata.
Oh, the money will come after.
Lakini leo wachungaji wanatafuta hela zaidi.
But today, pastors, they are looking for money.
Wanasema neno litafuata.
They said the word will come later.
Kweli sio kweli?
Is that true or not?
Ndio maana kila kukicha
And that's why every morning the pastors are growing, are rising.
wanaibuka wachungaji. Amina.
Amen.
Kila mchungaji anataka kuwa, kila mtu anataka kuwa mchungaji.
Everyone wants to become a pastor because they want money.
Wanatafuta pesa, wanatafuta suti, wanatafuta mafanikio.
They want a good suit. They want good outcomes, success.
Mtumishi wa Mungu wa kweli
The true servant of God will tell you the truth.
atakwambia kweli. Hata akikuchekesha atakwambia kweli.
Even if they laugh with you, they will tell you the truth.
Hata akikuuliza atakwambia kweli.
Even if they ask you questions, they will tell you the truth.
Ujue ukweli ukatae.
It's better you know the truth and reject it.
Uko tayari kusikia kweli?
Are you ready to listen to hear the truth?
Uko tayari kusikia kweli?
Are you ready to hear the truth?
Can you raise your hand? Can I see your hand please?
Just raise your hand. Let me see your hand.
Aha. Hallelujah.
Amen.
Yesu anafundisha.
Jesus taught, if you want to marry, maybe your first wife has to die first.
Ukitaka kuoa, mke wa kwanza afe. Aha. Ndio una ruksa ya kuoa.
And that's when you have the permission to marry again.
Usiende kambini kwenda kumuua yule aliyoko.
Don't go and kill the one who's there.
Kusema sasa, ngoja nikamuue yule ili nibaki na huyo.
And say, oh, okay. So I will kill that one so I can be with this one.
Hiyo damu itakulilia maisha yako yote.
That blood will cry for you every day.
Amina.
Amen.
Angalia Warumi.
Look in the book of Romans.
Warumi 7.
Romans chapter 7.
Warumi sura ya 7.
Romans chapter 7.
Mstari ule wa mstari, tusome mstari wa pili, ngoja kidogo. Mstari wa pili mpaka mstari wa 4.
Romans chapter 7, verse 2,
2 mpaka 3.
2 to 3.
1 2. Tunasoma kitabu cha Warumi sura ya 7
Anza mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza mpaka 3.
Watatu.
Verse 1 to 3.
Ndugu zangu, hamjui, maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai. Bali yule mume akifa, amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati mumewe awapo hai, kama akiwa na mume mwingine, huitwa mzinzi. Ila mumewe akifa, amekuwa huru, afungwi na sheria hiyo. Hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Amena.
Amina.
Amen.
Hayo ni maandiko.
That is the gospel.
Kwa hiyo ukiwa na mke wakati mke wako yuko hai,
So if you have a wife when your first wife is still alive,
ukipanda ndege,
and you go on a plane,
ukiwa hapa chini, ukiambiwa Australia,
if you're here in Australia,
unaiona kubwa.
and you see Australia big, amen.
Ni kweli? Utataja kuna state fulani, kuna state fulani mbali.
You will name this state, this other state, very far.
Ukiambiwa Amerika unaona huko.
And when you go to America, it's the same.
Ukiona Uingereza huko,
When the England, the same.
unaona huwezi kufika leo.
And you see that you cannot reach it there.
Unaweza kuanza miaka 20 hujaenda kabisa huko.
You can spend even 20 years without going there.
Ukipanda ndege Australia inaonekana sehemu kadogo hivi.
But when you go on a plane, Australia looks tiny.
Ni kweli?
Is that true?
Kadogo hivi.
Looks small.
Kadri unavyoenda juu dunia inaonekana kama mpira.
As you're going higher, the world is looking smaller.
Ni kweli?
Is that true?
Kama mpira, dunia nzima yote.
Like a little bowl.
Kwa hiyo Mungu anapozungumza azungumzi kama sisi.
So when God is speaking, He's not speaking like us.
Sisi unasema mke wangu yuko Tanzania.
When you say your wife is in Tanzania,
Mungu anapozungumza anaiona dunia hivi.
when God speaks, He sees the world this small.
Kwa aliyoko Tanzania, aliyoko Australia, aliyoko Amerika, aliyoko Uingereza wako kwenye kampira hivi.
He sees Tanzania and Australia, who in America, they're just in a small bowl.
Huko aliko kambini afe kwanza, ili Australia uoe,
Those who are in Africa, they don't see you in Australia.
ili Amerika uoe, ili UK uoe.
Right? You don't see America. You in UK, you don't see.
Amina.
Amen.
Lakini akiwa ajafa,
But before she dies,
Wewe huku ukioa unaitwa mzinzi.
If you marry, you are called an adulterer.
Amina.
Amen.
Sikiliza neno la Bwana hilo, ulijue lakini ulikatae.
Listen. The word of God. Know it, but reject it.
Mtu yote ambaye ni Herodia,
Anyone who's a Herodias, this word is not good for you.
ili neno si zuri kwake. Kama umeokoka vizuri, utasema asante mtumishi kwa kunifungua.
If you are really saved, you say, thank you, servant of God, for releasing me.
Nataka mbingu.
I want heaven.
Nitamwacha mume, nitakaa peke yangu.
I will leave that man and I'll be alone.
Lakini siwezi kwenda kuolewa ndoa ya pili.
I cannot go get married the second time.
Naitaka mbingu.
I want heaven.
Kama vile watu wanavyotaka kuja Ulaya.
Like people who want to come to the Western world.
Usiku na mchana wanaomba waje Ulaya.
Day and night they are praying to come.
Wako tayari kufanya chochote.
They are ready to do anything.
Ni kweli?
Is that true?
Tafuta mbingu namna hiyo.
Seek heaven in that manner.
Kwamba kama mume huyu sio wa kwangu,
That if you have a first husband, you're leaving him.
naachana naye. Regardless, mahakama imekupa clear of divorce.
Regardless, but just divorce.
Imekupa clear of divorce kwamba sasa wewe uko free.
I've said you are free to go.
Biblia inasema alichokiunganisha Mungu
The Bible says what God has joined together, no man
mwanadamu, mahakama zozote isikitenganishe.
will put it asunder, put it apart.
Amina.
Amen.
Haya, mwenye masikio
For those with ears.
sasa
So now,
unatakiwa kumpendeza Mungu.
you need to please God.
Ufanye U-turn.
You need to do a U-turn.
Ugeuke.
Turn around.
Ukiwa umeokoka,
If you are saved,
uombi kama ulivyokuwa unaomba zamani.
pray and pray like you used to pray before.
Kwenye dini kule
In the religion there, we pray Father, Holy Spirit and Son.
tunaomba jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni kweli?
Is that true?
Tumemaliza.
We finish.
Tukiwa kwenye dini tunaimba nyimbo za rohoni pale.
When we're in the religion, we sing the songs of the Spirit.
Yesu ni rafiki yetu akae mbinguni. Ukiomba, mnajua hizo nyimbo za rohoni,
Salvation songs.
salvation songs. Ukimaliza unaondoka nyumbani.
When you finish, you go home.
Neno akikuhubiri kwamba mwanangu, mbingu ipo, baraka za Bwana,
If they preach, my son, heaven is there, blessings you receive.
is all about love.
Yote ni kuhusu mapendo.
Nenda nyumbani.
And go home.
Hiyo ni injili?
Is that the gospel?
Nauliza, hiyo ni injili?
Is that the gospel?
Hiyo sio injili.
That is not gospel.
Ukiokoka
When you are saved,
lazima namna yako ya kuomba ibadilike.
your ways of praying needs to change.
Namna yako
Your ways
ya kuomba ibadilike, ya kwanza.
of praying, you firstly needs to change.
Amina.
Amen.
Lazima utoke kwenye dini
You need to leave the religion
uende kwa walokole wenzio.
and go to the fellow saved.
Huwezi ukaokoka kukaa kwenye dini.
You cannot be saved just sticking in the religion.
Huwezi kubadilika pale.
You cannot change there.
Watu wanaomba hivi, alafu waanze kwa jina la Yesu, watakufukuza.
People are praying in this way. And then they start in the name of Jesus. They will chase you out.
Kwa hiyo lazima utoke kwanza,
You need to leave the herd and seek those who pray in the same way, with the altar that is holy, and pray there.
watafute wenzio, madhabahu sahihi, usali hapo. Amina.
Amen.
Unabadilika.
You change.
Biblia inasema divai mpya, kiriba kipya.
First, it's like a new wine, new life.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo njia ya pili,
There's the second way.
unatakiwa ukae kama Mungu alivyokuumba.
You need to remain the way God created you.
Mungu hakukutoboa masikio.
God did not pierce your ears.
Aliyekutoboa masikio ni nani?
The one who pierced your ears, who is it?
Bila shaka unamjua.
Without worry, I'm sure you know them.
Anambia Herodia. Kumbuka kila ulichotakiwa kupewa Mungu ametupa.
Remember, everything that we have that God has given you, you have piercings everywhere.
Tumetobolewa kila mahali, sehemu muhimu. Sasa wewe aliyetoboa masikio na pua ni nani?
So who pierced your ears and your nose?
Bila shaka unamjua.
I know with no doubt you know who they are.
Mungu hataki hivyo vitu kabisa.
God doesn't want those things. The way he created you, remain the same.
Alivyokuumba ukae kama ulivyo. Uwe natural.
Be natural.
Amina.
Amen.
Usiweke nywele bandia, usiweke heleni, usiweke jewelry yoyote.
Don't put extensions. Don't put earrings. Don't put any jewelry.
Hiyo sio watu wa Mungu wa Israeli halisi.
That is not godly.
Mungu anataka ukae vile vile
God wants you to remain the same.
kama mwanaume anavyokaa.
Like a man remains.
Sikiliza kidogo.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Leo wako wanaume wachache
Today there's only a few men
waliotoboa masikio,
who have their ears pierced.
wanaovaa kama wanawake.
Those who dress like women.
Wapo, hatukatai, lakini they are very few.
They are here. Yes, they exist. But there's only a few of them.
Lakini tatizo kubwa, wote wale kundi hilo, haijalishi ni mwanamke au ni mwanaume, ukitoboa sikio, ukiweka makorokoro, Mungu hapendi.
But the problem is, all of those, it doesn't matter whether they are men or women, if you have a piercing or you put earrings, God does not want that.
Amina.
Amen.
Mungu angekupenda sana ukakaa kama ulivyo.
God would have loved us so much if you remained the way that you were.
Hata sasa ametuvumilia,
Even now, he's just patient with you.
anasema mwanangu huenda akabadilika, huenda mwanangu akabadilika, huenda mwanangu akabadilika.
He said, maybe my child will change. Maybe they will change. Maybe they will change.
Ngoja nipeleke wahubiri, ngoja nipeleke wahubiri, nipeleke wahubiri, labda atabadilika.
Let me take the preachers. Maybe they will change.
Lakini ikishindikana,
But if it's hard.
Mungu hakulazimishi,
God is not insisting that you do it.
lakini utaenda motoni.
But no, you will go to hell.
If you miss heaven, you will never miss hell.
Kama umekosa mbingu, hauwezi kukosa jehanamu.
Kuna sehemu mbili tu, ama mbinguni ama motoni.
There are only two places, whether in heaven or in hell.
Mshike jirani yako muulize,
Hold your neighbor and ask them,
where you will spend your eternity?
wewe utaishi milele wapi?
Wapi?
Where?
Badilika sasa.
Change today.
Sikiliza.
Listen.
Mungu anazuia
God prevents.
tusiweke vitu hivyo.
For he does not want us to add those things.
Hebu angalia, kuna watu wanafundisha, oh, mwanamke ni maua, anatakiwa ajipambe.
There are people who preach a woman is a flower. She needs to ordain herself.
Hapana.
No.
Aweke, umejikoroga, umekuwa mweupe,
She puts powder and she becomes white and pale.
unamkosoa Mungu.
And you're offending God. Or you're correcting God.
Unahangaika na weupe, unachukua, unachukua, unaweka makalori yale.
You are adding colors.
Ni calories, eh?
Yeah.
Unaweka calories, unachukua, unachukua, unaweka mapoda, unaweka makorokoro.
You add, you add. You add powder, you add all these things.
Sikiliza.
Listen.
Unatafuta nini?
What are you looking for?
Na wewe si unasema umeokoka?
But do you say you are saved?
Waliookoka hawavai hivyo.
Those who were saved that do not dress in that way.
Ndio. Injili ilipoingia duniani, mitume
When the gospel reached the world, the disciples, they did not do that.
hawakufanya hivi kabisa. Hizi ni dalili kwamba kanisa limekengeuka.
These are the signs that the church is in trouble.
Amina.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Mungu anataka ukae kama alivyokuumba.
God wants you to remain the way he created you.
Ameumba mtu mweupe na mtu mweusi.
He created a white person white and a black one black.
Basi.
And that's all.
Usiwe wa blue.
Don't be blue.
Amina.
Amen.
Usiwe wa njano.
Don't be red.
Usiwe pinki.
Don't be pink.
Kama ni mweupe, kaa hivyo.
If it's white, remain that way.
Kama ni mweusi, kaa hivyo.
If you're black, be that way.
Ndio kanisa lilivyokuwa.
And that's how the church is.
Ndivyo Sara alivyokuwa.
And that's how Sarah was.
Angalia kitabu cha Timotheo.
Look in the book of Timothy.
Timotheo wa kwanza 2
First book of Timothy, chapter 2,
1 2. Timotheo wa kwanza.
anasema mstari wa 9
verse 9. Chapter 2, verse 9.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10 inasema 11.
mpaka wa 10 na moja, wa 11.
Vivyo
Mpaka 10 tusome.
hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za samani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Sikiliza maneno hayo. Kama wanavyostahili wanawake wanaokiri, yani walokole. Endelea.
Wanaokiri uchaji wa Mungu.
Basi tosha.
Amen.
Mwanamke anayekiri uchaji wa Mungu
A woman who confesses the godliness of God.
aweki makorokoro, aweki vitu hivi vya makeup na nini.
They don't add the makeup and the gold and the pearls.
Amina.
Amen.
Hii ndio Biblia.
That is the Bible.
Sasa kama unaona mwimbaji Kongo, Afrika, Tanzania, unaweza ukaimba tu na watu wakalia.
So if you see a singer in Congo, Tanzania, you may sing and people will cry.
Hiyo haijalishi mbele za Mungu.
That's irrelevant in the presence of God.
Ukivunja sheria ni mahakamani tu.
If you break the law, it's the same.
Anaweza kukufanya wewe ukalia. Biblia inasema anaweza kufanya wewe ukalia.
They can make you cry. They can make you cry.
Biblia inasema
But the Bible says,
wanayowaambia, Biblia inasema, anasema Mafarisayo wameketi kwenye kiti cha Musa.
those who are telling you, the Pharisees sat on the chair of Moses.
Hiki ni kiti cha Musa.
This is Moses' seat.
Watakayo waambia fanyeni, kwa mfano wao msifanye.
Whatever they tell you, do it. But do not follow the example.
Kwa ukimwona
So if you see them like that, they have their wig, their hair up to here.
ana wigi, ana nywele bandia mpaka huko, ana makorokoro masikioni, naambia hapana, sitaki kuwa kama huyu.
They have their earrings. They say, I don't want to be like you.
Zile nyimbo ukiweka bila kutazama kwenye video ni nzuri sana, kila mtu anazikubali, lakini ukiweka video unakataa kabisa, hapa Mungu hayupo.
Those songs, if you don't watch the video, they are good. Everybody loves them. But when you put the video, you will not like it. That's not where God is.
Kuna nyimbo zinaimbwa
There are songs that are sung and God just leaves.
Mungu anaondoka, na kuna nyimbo zinaimbwa Mungu malaika wanashuka.
And those that are sung and the angels come.
Amina.
Amen.
Mshike jirani yako muulize, neno linakuchosha hili au unalifurahia?
Ask your neighbor, are you tired of this word?
Amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo wale wanaoimba wale, hata mimi mkitaka kukuimba hapa, muimbeni Mungu katika uzuri wa utakatifu.
So those who are singing, even if you want to sing here, just say, God, I want to be holy.
Amina.
Amen.
Msiwaige akina Koffi Olomide.
Don't copy Koffi Olomide.
Wale hawatokani na Mungu, wale wana madhabahu nyingine.
Those do not come from God. That's another altar.
Hata namna ya kupiga na kucheza, mjaribu angalau muwe na kiasi katika kila kitu.
Even the way you sing and you dance, have a limit in everything.
Nimesema haya nikiwa USA, nikiwa UK, nasema nikiwa Australia.
I have said this in the USA, in the UK. I speak even here in Australia.
Na si mara kwanza kusema hapa, hata nilipokuwa Melbourne, Shepparton na huko ninakoenda, ndio namna ambayo Mungu amenipa nihubiri.
And it's not my first time to say it. Even when I was in Melbourne and Shepparton, everywhere I will go, this is what God has instructed me to say.
Kwa hiyo I'm sorry.
So I am sorry.
Amina.
Amen.
Msipitilize, mtashindwa kuwavuta mataifa.
Don't go too far. You fail to draw people.
Waislamu watatudharau.
The Islams will neglect us.
Sasa ukija hapa ukakata kiuno.
The way you're winding your waist, you're winding your waist.
Kiuno kinazunguka kama pia.
Your way.
Mimi nilikaa kule, nitaangalia kiuno kuliko unavyozungumza.
I was seated there. I will just look at the waist instead of looking at what you're singing.
Kwa hiyo utanikosesha.
So you will make me sin.
Sasa ukizingatia na ulivyovaa sasa,
So if you're focused on the way you're dressed, your short dresses, it's ripped with slits, and then you want to go down, you want to go down.
nguo fupi imechanika huko, alafu unakatika unarudi chini, unakosesha kanisa.
Amen.
Niseme nisiseme?
Should I speak?
Niseme nisiseme?
Should I speak or not?
Amina.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel, wakamwimbia Mungu katika uzuri wa utakatifu.
The Bible says in the book of Ezekiel, they sang to the Lord with holiness and godliness.
Amina.
Amen.
Sisi ni kioo.
We are spiritual.
Tukiwa hapa inabidi tuwapeleke watu mbinguni.
When we are here to lead people to heaven, in the way that we sing, the way we are dressed, people need to go spiritual.
The way tunavyoimba, kwa the way ambavyo tumevaa, watu waingie rohoni. Lakini ukicheza kama Koffi Olomide, mguu
But if you are dancing like Koffi,
like this, hivi, hapo una wote mkifanya hizi ni rehearsal, rehearsal ni amina.
and these are rehearsals. Amen.
Mungu anataka Yaani tungejua Mungu anataka utakatifu.
God wants holiness.
Kuna watu wanasema Daudi alicheza akakaa uchi.
He said David danced.
Lakini Daudi atatuhukumu siku ya mwisho.
But David will not blame, I will judge us.
Daudi alisema msikilizeni Yesu.
David said, listen to Jesus.
Ninaweza mimi nikawa nimekosea.
I may have wronged.
Yesu alipokuja ambaye ni sample,
When Jesus came, we don't see any place where he danced.
hatuoni mahali popote alikata viuno. Yesu akukata viuno, anafunza kukata viuno.
Jesus did not wind his waist or dance anyhow.
Unajua dhambi inaanza kidogo.
You know, sin starts small.
Unaanza na pisi ya sigara.
You start with a cigarette, and then tomorrow you become addicted.
Mwisho unakuwa addicted. Ni kweli?
Is that true?
Unaanza na pombe
You start with just a sip, just a bottle of alcohol, and then tomorrow you're addicted.
chupa moja. Eventually unakuwa addicted. Na kucheza unaanza kidogo.
And to dance, you just start slowly, and then tomorrow you start winding your waist.
Baada ya muda kiuno kinakatika kama pia. Ni kweli?
Is that true?
Sasa tuwe na kiasi.
So let's have limits.
Na wasii.
I'm begging you.
Wewe unanitazama, sio hapa Australia. Wewe unanitazama na wasii.
Those who are watching me, even you watching, I'm pleading with you.
Amina.
Amen.
Ili tuwe kioo.
So that we may be spiritual.
Kanisani ni mahali ambapo watu, ukienda kwenye msiba watu wanavaa nguo nyeusi,
The church, when you go to the funeral, you see people dressed all in black.
wanavaa kama vitambaa, wako namna hii.
They're covered.
Wametulia. Sana sana hapo, wametulia.
They're quiet. Just calm.
Lakini kanisani tu watu wanavaa mavazi, nywele sijui wanazitoa wapi.
But here in the church, people are dressed. I don't know where they get this hair from.
Mnazitoa wapi?
Where are we getting the hair?
Mnanunua kwa bei nyingi kweli.
You are buying it with expensive.
Lakini sadaka ni dola 2, 5, 6.
But here, the offering is not that much.
Ni kweli?
Is that true?
Nywele gharama.
The hair is your expenses.
Kuweka marangi kwenye kucha ni gharama.
You put nail polish. It's all expenses.
Ni kweli?
Is that true?
Lakini sadaka
But your offering is just small.
ni ndogo sana. Ungechukua siku moja hii hela ya nywele ukaileta kanisani,
Maybe if you took the money that you would have paid for hair and offer it in the church, the church would have been far.
kanisa lingekuwa mbali sana. Sadaka tukija hatunyanyuki hata kwenda kutoa.
The offering, we're not even standing to come give offering.
Na aliyenyanyuka ni dola 2, 3, 5.
The one who stood is maybe $2, $5, or $3.
Gharama kuanzia juu mpaka chini
The expenses from head to toe is like $200, $2,000.
dola 2000. Ni kweli?
Is that true?
Ananyanyuka na 2000 ameivaa, anapeleka dola 5 kwenye chombo.
They're standing wearing 2,000. They come with $5 in their offering.
Ni aibu.
It's a shame.
Watu si watoaji.
People are not like that.
Tulivyokuwa Afrika, tulikuwa tunaomba Mungu tupeleke, peleke Ulaya, tutakutumikia.
The way we were in Africa, we were praying, God, take us to the Western world. We will serve you.
Tumefika huku, tumekula, tumeshiba, hatuna habari na Mungu.
We came here. We ate and we're full. We don't have any news with God.
Hata neno hatulitaki kulisikia.
We don't even want to hear the gospel anymore.
Miaka mitatu juu kupekua Biblia.
3 years without opening your Bible.
Ukiambiwa mtafute hapa Obadia, hujui yuko wapi.
When you ask you to look for Obadiah, you won't find it.
Nikikwambia funua Obadia, unaangalia Obadia yuko wapi?
If I ask you to open the book, you will not know it. The book of Obadiah.
Amina.
Amen.
Hujui Biblia tena.
You don't know the Bible anymore.
Biblia inasema Yeshuruni amekula, ameshiba, amepiga teke.
The Bible says they've come, they've eaten, they're full.
Angalia Kumbukumbu la Torati.
Look in the book of Chronicles or Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 30.
The book of Deuteronomy chapter 30.
Biblia inasema hivi, Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy
Oh God. Yeshuruni sura ya 32
chapter 30, 31, 32, verse 15.
mstari wa 15 nisomee. Mike, Mike, Mike tafadhali. Angalia, imewashwa. Imewashwa mic yako? Mike, Mike.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 32
Mstari wa 15.
mstari wa 15. Tuishie hapo. Lakini Yeshuruni alinenepa, akapiga teke, umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau Mwamba wa wokovu wake.
Aha.
Amena.
Amen.
Yerusalemu huyo ni sisi.
Amen.
Anayo nyingine. Ni sisi. Tumemwacha Mungu kabisa.
We have forsaken God.
Hatusikii tena, hatumsikizi tena.
We don't hear him, we don't listen.
Na tunakuja tunavyotaka sisi.
And we come the way we want to come, not the way that he wants.
Sivyo anavyotaka yeye. Tunashupaza shingo.
We are proud the way we want.
Tunavyotaka sisi. Oh, hii ni Ulaya bwana.
You say, oh, this is the Western world.
Hii ni Amerika.
This is America.
Huku sio mbinguni.
This is not heaven.
Masharti ya mbinguni yako vile vile, hajawahi kubadilika.
The creator of heaven that has not changed.
Mbingu ni ile ile.
The heaven is the same.
Amina.
Amen.
Dunia itabadilika, lakini mbingu ni ile ile.
The world will change, but the heaven is the same.
Wachungaji tunabadilika, lakini neno la Mungu halibadiliki.
Our pastors, we change, but the word of God does not change.
Amina.
Amen.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Mwanadamu si mtoaji.
A human is not the author.
Anataka yeye
They want them.
avae yeye, ale yeye, afanikiwe yeye, ndugu zake wafanikiwe, lakini sio nyumba ya Mungu.
For them to receive, for them to eat, for them to succeed, for their family to succeed, but not the house of God.
Ukiambiwa utoaji ni shida.
If you want to offer, it's a problem.
Hata ukiambiwa
Even if you're told, the servant of God has come here, we want to help him travel, we want to bring him here,
mtumishi wa Mungu amekuja hapa, tunataka kumsafirisha, tunataka kumleta Ulaya, tunataka tumnunulie kifaa.
we want to buy him something.
Hata ukisema hivyo utaona kinacholetwa ni kitu kidogo sana.
Even if you see the things that will come is just small.
Hakuna mtu anayesema nilikuwa nikimwona mtumishi huyu anaifanya kazi dunia nzima, nataka ninunue mic $600.
No one will say, I see this pastor that has done a good job in the world. I want to buy a mic with $60.
Huwezi kumpata.
You will not.
Ukimpata ni $20, 10, that's all.
If you give them, it's $20, and that's all.
Ni kweli.
Is that true?
Lakini maombi anataka uombe, akusimulie, umalize muda wote, uweke mikono, uweke na miguu.
But they want you to pray, for you to say everything. Put your hands and your feet.
Nasikia
You say, mm-hmm.
Bwana mbariki.
You say, Lord, I bless you. Yeah, mm-hmm.
Endelea mchungaji.
Continue, Pastor.
Nimesahau kitu kimoja.
I forgot one thing. Mm.
Lakini huwezi kusema huyu mtu anayepita kwetu mara kwa mara
But you cannot say, this one who comes to visit every day, let's do 1, 2, 3.
tufanye 1 2 3. Mwanamke Mshunami alipokuwa anamuona Elia anapita kwake,
For a wife, the Shulamite, when she saw Elijah just going by her house, he was preaching well.
anahubiri vizuri, akamshawishi mume wake, huyu mtu anayepita kwetu ni mtumishi wa Mungu, akija safari hii tumjengee, tumwekee vitanda,
She convinced her husband, this man who comes, he's a man of God. Next time when he comes, let's prepare a place for him. Let's make a bed for him.
afanye kazi akiwa comfortable.
For him to serve comfortably.
Amina.
Amen.
Mwanaume akakubali, akasema ni wazo zuri.
The man agreed and said, that's a good idea.
Alipokuja
And when he came, he found that everything was prepared for him.
akakuta kila kitu kimeandaliwa. Mtumishi yule akasema, huyu mama ametutunza muda wote vizuri hivi,
That servant of God, he said, this woman has taken care of me.
hebu Gehazi, hebu nenda kamuulize ana tatizo gani.
Gehazi, go and ask her what she needs.
Akaitwa, kamuite.
He was called and said, come.
Alipofika mlangoni
And when she came to the door,
akamwambia, he, Mshunami, una shida gani uombewe?
they asked Shulamite, what is your problem? What do you need?
Mwanamke yule alikuwa hajawahi kuzaa mpaka amezeeka.
The woman, she was barren. She had not given birth and she was old.
Mpaka amezeeka.
She was old.
Alikuwa na cheo kikubwa ofisini.
And she had a high post in the office.
Hakujua cha kuomba.
She didn't know what to ask.
Akasema hapana, sihitaji kitu, nashukuru sana.
She said, I don't need anything. Thank you very much.
Nimefanya wema wangu tu.
You have done, you have pleased my heart.
Amina.
Amen.
Nimefurahia kukubariki tu.
I'm just happy to bless you.
Akasema hapana, nenda kamuite.
And he said, no. Go and call her.
Gehazi akasema huyu hana mtoto.
Gehazi said, come.
Huyu hana mtoto.
She doesn't have a child.
Amina.
Amen.
Kamuite.
Call her.
Alipokuja akamwambia mwanamke, mwakani wakati kama huu
And when she came, he said, woman, next year at this time, you will have a child.
utazaa mtoto. Akazaa mtoto wa kiume.
And she gave birth to a child.
Yule mtoto wa kiume akutokana, mshike jirani yako anayelala, mwambie wewe lisikie neno la Bwana.
That son, I touched your neighbor and said, listen to the word of God.
Amina.
Amen.
Akutokana na kuomba,
The child did not come from asking.
ilitokana na kutoa.
He came from offering.
Amina.
Amen.
Alipotoa akafanya kazi ya Mungu vizuri, Mungu akamkumbuka.
When she offered, she ministered for God, and God remembered her.
Sisi leo ni wagumu kutoa, kazi ya Mungu inakwama, lakini ni watu tunaotaka maombi sana.
Today, we are just people who are stubborn to offer. The work of God is not going. But we just want the prayers.
Bwana atusaidie.
May God help us all.
Muda wetu sio rafiki, ningeenda kwenye andiko hilo, lakini naona Time is not my side.
The time is, We have no more time left.
Sikiliza ninapomalizia.
Listen as I conclude.
Ukitaka kubarikiwa, Mungu ana baraka zote.
If you want to be blessed, God has all the blessings.
Ana watoto wote.
He has all the children.
Yeye ndio chanzo cha mafanikio yetu.
He is the beginning of our success.
Chanzo cha kutuleta Ulaya.
He is the reason of you being here.
Chanzo cha afya yetu.
He is the reason of our health.
Chanzo cha uzazi.
He is the beginning of our generation.
Hakuna jambo gumu kwake.
There's nothing difficult.
Wanaweza kashindwa madaktari, lakini Yesu anaweza.
What the doctors may not do, but Jesus is able.
Anaweza kashindwa wanadamu, lakini Yesu anaweza.
The human may fail, but Jesus is able.
Hata kama kizazi hakiko, Mungu anaweza kupanda kingine ukazaa mtoto katika jina la Yesu.
Even if you can't give birth, God is able to give you children, and you will give birth in the name of Jesus.
Kama watoto wetu wameharibika Ulaya,
If our children are destroyed here, they have become gangsters.
wamekuwa gangster, Mungu anaweza kuwarudisha.
God is able to reclaim them.
Kama wamekuwa wanavuta madawa kulevya, hawasikilizi wazazi wao, Yesu anaweza kuwarudisha akawatuliza kabisa.
If they are smoking and doing drugs, they don't listen to their parents. Jesus is able to bless them. He can change them.
Hakuna jambo gumu.
There's nothing that's difficult for him.
Amina.
Amen.
Ukiamini kwa moyo wako wote, inawezekana.
If you believe in all your heart, it's possible.
Nitakuombea hapa mwakani wakati kama huu, utakumbatia mtoto wa kiume, utakumbatia mtoto wa kike, utaondoka kwenye ndoto chafu, utaondoka kwenye kulogwa na majini,
I'll pray for you here. And at the time, like you will hug your child again next year. You will hug your child. You will leave that. You will leave the curses.
unalala na majini.
You are sleeping with demons.
Amina.
Amen.
Leo nikikuombea, majini yatakimbia.
Today as I pray, all those demons will flee.
Amina.
Amen.
Macho yako hayaoni, masikio yako hayasikii.
Your eyes may not see. Your ears may not hear.
Unanisikia ukiwa Amerika, unanisikia ukiwa Afrika.
You are hearing, you're in America. You are watching in Africa.
Hakuna jambo gumu la kumshinda Yesu.
There is nothing that's too difficult for Jesus.
Ukiamini inawezekana.
If you believe it is possible.
Ukiamini inawezekana.
If you believe it is possible, Jesus will visit you today.
Yesu atakutembelea leo, atagusa moyo wako, atagusa mwili wako, atagusa roho yako, atagusa mguu wako, atagusa kiuno chako, atagusa kifua, na vitu vitakimbia kwako, na vitu vitaondoka kwako.
He will touch your heart. He will touch your life. He will touch your spirit. He will touch your feet. He will touch your waist. He will touch your chest. And everything will flee from you. The pain will flee from you.
Amen.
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 Ukitubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, ukabadilika,
If you repent your sins and I decide to leave them and change,
sihitaji kukuomba sana.
I don't ask for too much.
Nitasema tu pokea.
I'll just say receive.
Kwa sababu umeshakuwa chombo safi, Mungu atakupa moja kwa moja
Because you are a clean vessel. Jesus, God will give you everything at once.
mamlaka.
The power
Ni sawa sawa na polisi kusimamisha gari.
is like the police stopping a car.
Hatumii nguvu.
You don't use any strength.
Hapa Amerika wanawasha taa tu.
Here they just blink their lights.
Ukimwona kwenye side mirror,
If you see them on your side mirrors, you park your car on the side.
unaweka gari pembeni. Ni kweli?
Is that true?
Sasa mamlaka ndio hivyo ilivyo.
So that's how the authority is.
Hatuombi sana pana.
We're not going to pray for too long.
Kwa mamlaka tu nikikwambia pokea,
With authority, I'll just say receive.
unaondoka kwa imani.
And it will leave in faith.
Katafute nguo za mtoto wako.
Look for the clothes for your children, your baby.
Nenda kwenye shopping mall.
Go in the shops, at the shops.
Amina.
Amen.
Tafuta nguo za mtoto wako.
And start doing shopping for your child.
Amini kwamba mtoto wangu anakuja.
You believe that my child is coming.
Tafuta vigari vya kukalia, mnavitaje?
Look for a baby seat.
Baby seat, there you are. Tafuta baby seat, iweke hapo.
Look for the baby seat and prepare it.
Mwambie mwanangu anakuja.
And say, my child is coming.
Mwanangu anakuja.
My child is coming.
Mwanangu anakuja.
My child is coming.
Amina.
Amen.
Ni mume atakuja.
Your husband will come.
Kama walikuchafua
If they dirtied you and you look like you are not worthy anymore, your husband is coming.
wakaonekana ufai, mumeo atakuja. Nenda nyumbani sema mume wangu yuko hapa.
In faith, say, my husband is here.
Mume wangu yuko hapa.
My husband is here.
Mwaka huu hautaisha, nami nitakaa kwenye ndoa katika jina la Yesu.
This year will not end. I will sit in my marriage in the name of Jesus.
Nenda kwa imani utapokea.
Go with faith and you will receive it.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Usianze kusita.
Don't start doubting.
Usianze kusita.
Don't start doubting.
Hata bila kujali ukoje.
Don't worry about how you are.
Mungu akikuletea mwanaume atakupenda vile ulivyo.
God will bring you a husband and he will love you the way that you are.
Amina.
Amen.
Usiweke makorokoro.
Don't put earrings.
Atakupenda vile ulivyo.
He will love you the way that you are.
Amina.
Amen.
Hata kama una masikio yamesimama hivi,
Even if you have pointy ears, he will love you the way that you are.
atakupenda kama ulivyo. Amina.
Amen.
Anza kupiga kelele tu kwa imani.
Start shouting with faith.
Amina.
Amen.
Kama vitu vinakutembea, unasema kwa jina la Yesu, vitu vyote vimeisha.
If that you feel like there's things walking on you, you say, in the name of Jesus, in the name of Jesus, they're all gone.
Mimi ni mzima.
I'm well.
Mimi ni mzima.
I am healthy.
Mimi ni mzima.
I am healthy.
Mimi ni mzima.
I am healthy.
Nimebarikiwa.
I've been blessed.
Mimi nimebarikiwa.
I believe that I'm blessed.
Unaenda kwa imani hivyo.
You go with faith just like that.
Sasa ukienda unangoja mpaka uone kabisa,
So if you go and you wait to see, you will waste time.
utachelewa kupokea muujiza wa Mungu.
You will not receive your miracle.
Nenda kwa imani.
Go by faith.
Ulipokea wokovu, ulisema tu Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ukapokea wokovu.
You receive the faith, the salvation. You say, Father God, I am a sinner. And you received your healing, your salvation.
Kadi unavyoenda ule wokovu unakuwa.
And the way you go, that's how the salvation is.
Mwisho wake leo unafahamika mtumishi, mchungaji.
Today you are a pastor.
Ni kweli?
Is that true?
Na muujiza likewise.
And that's how the miracle works.
Ukienda ukishaombewa unaondoka kwa imani kwamba mimi ni mzima.
If you go, when you are prayed, you just live in faith. And you believe that you are well.
Unapokea katika jina la Yesu.
And you receive it in the name of Jesus.
Mwenye masikio
Those with ears, listen.
sikiliza. Nikisha kuombea hapa, acha nikufundishe kipengele cha mwisho.
Once I've prayed for you, learn this.
Nikisha kuombea hapa,
Once I've prayed for you,
ukirudi nyumbani, ukiingiza mguu wako,
when you go home, when you put your foot inside the door, you just say, I'm blessed.
unasema I am blessed. Amina.
Amen.
Au praise the Lord.
Or, I say, Mungu Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Muujiza unapokea.
And your miracle will come.
Yale magomvi kwenye ndoa yataisha.
The quarreling in the marriage will end.
Ule uchawi waliokuwekea utayeyuka.
All the problems that they've set for you, you will cross over.
Fanya ninavyokuambia leo.
Do what I'm telling you today.
Utakuja kuniambia siku moja.
And one day you come and tell me.
Amina.
Amen.
Pale uliposimama juu.
Where you are, will ask you to stand
Weka mikono yako juu.
Just raise your hand
Sema maneno haya. Weka juu.
and say these few words.
Sema, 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 Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Say, Father Jesus, I am a sinner.
Naomba unisamehe, uniokoe katika jina la Yesu.
I ask that you forgive me. Save me. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Tayari.
That's all done.
Sasa naenda kukuombea.
So now I'll go pray for you.
Uko tayari?
Are we together?
Weka mkono kwa kichwa.
Just put your hand on your head.
Weka mkono kwa kichwa, ninaomba.
Put your hand on your head and we'll pray.
Siuzi maji wala mafuta
I'm not selling water or oils or any stickers.
wala stika. Na kuombea kwa jina la Yesu.
I'm praying for you in the name of Jesus.
Mkono mmoja shika kichwani, mkono wa pili shika pale unapoumwa, panapokusumbua.
Just one hand touch your head. And then the other just touch where you're hurting.
Una nguvu za kiume,
If you have the power of the strength, just touch your stomach.
gusa tumboni tu. Gusa tumboni tu, ninaomba.
Touch your stomach if you have stomach issues.
Na Mungu anakutembelea sasa.
And we'll pray and Jesus will visit you today.
Ninaomba kwa jina la Yesu.
We'll pray in the name of the Lord.
Unanitazama kwenye TV, ninaomba kwa jina la Yesu.
You who's watching on the TV, we pray in the name of Jesus.
Ukiwa Afrika, ukiwa Amerika, ukiwa Europe, ukiwa Asia, na kuombea sasa.
Whether you're in Africa, in America, wherever you may be, wherever you may be, we'll pray right now.
Na kuombea sasa.
We pray for you right now.
Kaa tayari kupokea muujiza wako.
And be ready to receive your miracle.
Kaa tayari kupokea muujiza wako.
Be ready to receive your miracle.
Baba, katika jina la Yesu, naachilia uzima ndani ya mtu huyu. Naachilia uponyaji, mateso yaliyomshika kwa tumbo. Sikiliza. Nisikilize kidogo. Hebu shusha mkono wako.
Put your hand down.
Nataka nikuombee hapa leo.
I want to pray for you here today.
Niangalie mimi.
Look at me.
Niangalie mimi.
Look at me.
Umekuja hapa unaumwa.
You've come here with pain.
Kifua kinauma, mgongo unauma,
Your chest is hurting. Here in the waist, it's hurting.
miguu yako inauma.
Your legs are hurting.
Nataka uje hapa.
I want you to come here in the front.
Ni jukumu lako. Nataka nikuombee sasa hivi hapa.
I want to pray for you right now.
Nisogelee hapa, sogelee madhabahu.
Just come at the front.
Nisogelee madhabahu hapa.
Come at the front.
Sogelee madhabahu hapa. Nisogelee madhabahu hapa.
Approach the altar.
Panga mstari hapa. Sasa hivi nataka nianze na wewe kwanza nikuombee.
Just line up. We'll pray for you first.
Nisogelee madhabahu. Una haja kumwangalia mtu.
Just come to the altar. You don't need to look at anybody.
Anayeumwa ni wewe mwenyewe.
The one who's in pain is you alone.
Huyo jirani yako hayupo wakati wewe unachemka.
Your neighbor is not there when you're suffering.
Step forward.
Sogea mbele.
Endelea kuja.
Continue to come.
Endelea kuja.
Continue to come forward.
Endelea kuja.
Continue to come forward.
Leo muujiza ni wa kwako.
Today your miracle is here.
Leo muujiza ni wa kwako.
Today it's your miracle.
Leo maumivu yanaondoka.
Today the pain will leave.
Leo mateso yanaondoka.
The suffering will leave.
Nguvu za kiume zinarudi.
The strength of a man will return.
Utajuta kuwepo hapa leo.
You will be here today. You will not doubt.
Amina.
Amen.
You will not regret to be here.
You will not regret being here today.
Amina.
Amen.
Pamoja.
Do some exercise
You do some exercise.
after prayer.
Baada ya maombi.
Amina.
Amen.
Na hapa hapa unapona sasa hivi, vitu vinavyotembea vinaondoka hapa.
And right here, you receive your healing right now. The things that are paining will leave right now.
Weka mkono kwa kichwa hapa.
Just put your hand on your head.
Ninaanza hapa kwanza. Weka mkono kwa kichwa hapa.
Put your hand on your head.
Hapa. Mnamuona Yesu bila maji wala mafuta.
You see, there's no water, no oils.
Kwa jina la Yesu tu.
In the name of Jesus, here right now, you are receiving your healing right now.
Hapa sasa hivi hapa. Unapona hapa. Unampa Mungu utukufu hapa.
Right now, you give God the glory.
Ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya watumishi hawa, naachilia uponyaji, malaika wa uponyaji walioko hapa, lete package juu ya watu hawa, mipango ya giza iliyo katikati yao, kukosekana kwa nguvu za kiume, vitu vinavyotembea, migongo kuuma, uvimbe kwenye matumbo, mateso, hawalali usiku kucha, kila hali ya giza, kila mapepo ya hame, kila majini ya hame, toka uchawi, toka majini, toka mapepo, achia matumbo haya, achia migongo hii, achia vichwa hivi, achia viuno hivi, achia miguu hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka majini, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia watu hawa, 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 toka mapepo, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We pray.
Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Sema amen.
Say amen.
Haya, fanya zoezi.
Just do a little exercise.
Ruka ruka namna hii.
Just jump a little bit.
Ruka ruka namna hii. Fanya zoezi.
Just jog.
Angalia stretch, angalia.
Just stretch yourself.
Angalia mgongo wako.
Just look.
Jikague. Jikague.
Just release.
Papi ingia katikati hapo, mazoezi. Jiangalie, nisikilize hapo. Endelea kufanya zoezi.
Just continue to do a little bit of exercise.
Tupigie kawimbo hapo. Tupigie hapa wimbo ili watu waanze kufanya mazoezi.
We'll ask for a song, a quick song, so we can do an exercise.
Anzia kufanya zoezi, ruka ruka namna, jikague. Wewe unajisikiaje?
Musicians.
Jikague, jikague, tayari wewe ni mzima. Wewe ni mzima. Wewe ni mzima. Angalia wewe. Angalia wapi ulipokuwa unaumwa, jikague. Wapi? Mungu, hebu fanya zoezi. Kimbia, njoo hapa mbele. Njoo na wewe hapa mbele. Kimbia. Kimbia hapa. Njoo, tembea, panda. Angalia mguu wako, panda. Panda, panda namna hii. Twende, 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 twende. Njoo tena. Njoo tena. Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi. Wewe ulikuwa unaumwa nini? Hebu inama sasa. Njoo mbele hapa. Njoo mbele, panda juu. Kimbia madhabahuni. Huyo, kimbia. Kimbia. Ehe, niambie ulikuwa unasumbuka nini? Sisi nitakuletea watu. Kimbia, jikague, inama. Inama. Inama, inama, inama hivi. Inuka. Inama. Inuka. Tena. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jicheki mgongo wako. Fanya hivi tena. Inama hivi. Inuka. Inama tena. Inuka. Sema kwa jina la Yesu. Ehe, jikague. Jikague, jikague, jikague. Ehe, jikague, jikague, jikague. Jikague, jikague, jikague. Jikague. Sikiliza, sikiliza, jikague. Jikague, jikague. Jikague, jikague, jikague. Njoo wewe. Njoo mbele hapa. Tembea. Niambie, ulikuwa unaumwa nini? Eh? Hebu inama hapo. Inama, fanya hivi. Ah, no. Simama. Simama, simama. Ufanye hivi. Njoo, simama, simama. Simama. Nataka uiname, uiname, usipige magoti. Sikia, simama, simama. Simama. Nataka ufanye hivi. Usikae chini, ufanye hivi. Na alafu inuka.
Ala, inuka tena. Inama tena. Inuka tena. Inama tena. Inuka tena. Nataka ufanye hivyo. Unajisikiaje? Cheki kabisa, cheki kabisa, cheki kabisa. Cheki kabisa. Cheki kabisa. Cheki kabisa, cheki kabisa. Cheki kabisa, cheki kabisa. Cheki kabisa. Njoo, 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 njoo. Panda mbele hapa. Panda mbele hapa. Njoo niambie. Njoo panda mbele. Niambie ulikuwa na shida gani? Ulikuwa na shida gani? Ulikuwa unaumwa wapi? Unaumwa wapi? Hebu fanya hivi mkono. Fanya hivi. Kwa jina la Yesu. Fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Ehe. Fanya hivi. Ehe. Niambie, unasikia maumivu? Unaumwa? Umepona tayari? Uko safi? Uko safi? Ushapona? Kaa hapo, subiri hapo. Ehe. Ulikuwa unaumwa nini? Tumbo. Kwa muda gani? Baada ya maombezi unajisikiaje? Uko bien? Subiri. Ulikuwa unasumbuliwa nini? Aha. Okay. Baada ya midundo midundo hii unasikiaje? Baada ya midundo hii bado unaumwa au unasikia mzuri? Makofi na vigelegele. Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi. Inama inuka. Inama inuka. Amba Yesu. Amba. Piga makofi kwa Yesu. Haya.
Hallelujah.
Hebu niulize,
Amen.
subiri hapa, niulize wachache hapa. Hebu niambie, tangu mmefika hapa baada ya kufanya zoezi mnajisikiaje?
I will just ask these few people here. Since you, after the exercise, how do you feel?
Nipe mic. Nipe mic. Nipe mic. Ehe.
Nasikia kupumua kama kufunguliwa ndani ya mwili.
Makofi na vigelegele.
Amen.
Ulikuwa ngoja, amen, subiri.
Bwana barikiwe.
Taratibu taratibu, nataka kusikia sauti zaidi. Ulikuwa unaumwa nini?